Karibu msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Utakumbuka Ulishachelewa. Katika sehemu ya pili tulikuwa tumeishia pale ambapo Mama Musa baada ya kuwa alikuwa amechapika vibaya mno alikuwa yuko njiani akitembea na Jeren wakiwa wanaelekea nyumbani, na huko akawa anamwaga sifa na kujimaliza kwa mtaalamu wetu. Jei, nisamehe tu kwa dharau zangu, ila wewe ni kiboko. Nimekutana na wanaume wengi ila wewe sio mwanaume, ila nili mwanaume. Mimi sijawahi kufika kileleni zaidi ya mara 20 ila wewe umenifikisha. Naweza kusema una utamu wa ajabu ambao mwanamke yote akikuonja tu habanduki. Mama Musa alijimaliza kwa maneno huku akiwa anatembea taratibu akiwa na support ya Jay. Alimshika mkono. Jay alitabasamu tu, hakutia neno. Hakuwa na stori nyingi za kupiga na Mama Musa, ila alitarajia sifa za aina hiyo baada ya show. Japo alikuwa ameweka matarajio mawili, kusifiwa au kununiwa, ila hata kama angenuniwa tayari angelikuwa ameshaweka heshima na adabu. Yaani mimi na umri wa kutembea kama nimetolewa bikira kwa kubakwa. Uchi wote unawaka moto, inauma bala, umevimba, yani tumbo linauma sio mchezo, tangu lilikuwa limenivuruga hadi utumbo. Kweli heshimu watu wapole. Japo na kuogopa na heshima na kupa, umejua kuninyosha, ila natamani unitie kila siku baada ya kupona. Jay alicheka kidogo bila kuongeza neno. Ila kwa nini licha yote unayofanyiwa na ndugu zako na hata sisi majirani, ila bado hauchuki? Alikuwa ameuliza swali hilo Mama Musa na hatukuwa tumepata majibu, ila katika sehemu hii hapa ya tatu tutapata majibu kwa uzuri sana. Mimi director Owen, lakini mtunzi ni S Hussein Vumbi. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012, ambako huko unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Tunaendelea tulipokuwa tumeishia msikilizaji. Alitabasamu kidogo kisha akazungumza. Mimi nimechagulia eneo langu la maisha, nimejitengenezea sehemu yangu tofauti sana ya maisha. Kama kujieleza kuteta malumbano baada ya suluhisho, basi sina haja ya kujieleza, ila kwa muda sahihi utajieleza mwenyewe. Kwa sababu naamini ukweli unaishi ila uongo unakufa. Nina moyo, nachukia na kero na kasirika, ila kama kugombana hakutonipa nafuu ya kuishi, basi sina haja ya kugombana na mtu. Kama dharau za mtu hazininyimi pumzi, sina haja ya kulipa kwa dharau. Unaweza ukahisi unanidharau, kumbe unajidhalilisha mwenyewe. Mimi nasema kwa nafasi yangu, anayenipa sumu nitampa maji au maziwa. Anayenipa nyoka mimi nitampa samaki. Anayenipa mawe nitampa maandazi au mkate. Sina muda wa kujaribu kupigana na anayejaribu kunishambulia, ila mashambulizi yake ni ya chuki na ya uwi. Mashambulizi yanaongozwa na hisia za kipumbavu na si akili. Yote nayapokea na kulipa wema. Siku moja mtakumbuka mshachelewa. Mtakumbuka mema yangu, mtakumbuka kwamba hakuna kukaa kwenye nafasi yangu, ila mtakumbuka kipindi mshachelewa tayari. Maneno kama ya kawaida ila ni mazito na yalikuwa yamemgusa moja kwa moja Mama Musa. Machozi yalimtoka kuweza kabisa kuyazuia. Mama Musa alimkumbatia Jay kwa nguvu kwa kilia. Sijui kamkumbatia kama mwanae au kama mpenzi wake, hata sijui. Upande mwingine mjini Saya, mitaa ya Kibaoni, kwenye ofisi kubwa ya biashara ya nafaka aina ya karanga, limeandikwa Ania Karanga Store. Ni biashara ya Ania ya kuuza karanga baada ya kutoka shamba zinafika hapo. Ofisi hii inafanya kazi ya kuuza na kusambaza kwenye matawi yao mbalimbali. Ni biashara kubwa japo bado haijafika kwenye malengo anayoyalenga Ania. Yeye malengo yake awe ni mfanyabiashara mkubwa sana wa karanga kwenye barabara lote la Bua. Bua ni bara la kubuni tu ambalo tunalitumia kwenye stori zetu. Ndani yake ndimo zinapatikanika nchi kama Sayadi, Muyunashi, Fisu, Hanaka na kadhalika. Majira ya saa 6 mchana, Ania akiwa ofisini kwake, ghafla alikuja mpenzi wake anayejulikanika kwa jina la Mustafa, anafupishwa kwa jina la Mu. Ania hakutegemea ujio wa Mustafa ofisini kwake. Hata hivyo alishamzuia Mu kutembelea ofisini au nyumbani. Kukutana ni kwa Mu nyumbani kwake au sehemu atakayokubaliana. Mu alisimama mlangoni, macho yake yakiwa na huzuni ya dhati kabisa. Alikuwa ameshika maua mkononi huku jasho likimtoka licha ya kiyoyozi kupuliza vizuri sana ndani ya ofisi ya Ania. Alikuwa amefika hapo ofisini baada ya kujaribu kupiga simu, kutuma meseji, vyote havikujibiwa. Leo aliamua kumfuata uso kwa uso. Ania baada ya kumuona Mu alisimama kutoka kwenye meza na kiti chake cha ofisi akiwa na macho ya hasira ambayo yalimtisha Mu. Ila Mu alijikaza, akasogea na kutaka kumkumbatia Ania kwa heshima na upendo. Lakini Ania Akasogea nyuma akamsukuma mpaka Mu akadondoka chini na kujikuta akiwa anayatupa maua yake. Hivi mbona matatizo ya akili wewe? Nilishakwambia usije ofisini kwangu, hapa ni kazini na sio mahali pa mapenzi. Wewe mbona kama vile hujitambui? Mbona mimi sijawahi kabisa kuja kazini kwenu kule kwenye kampuni ya mama yako? Mu alikuwa amesimama kutoka chini akavuta pumzi ndefu kisha akawa ameongea kwa sauti yenye mtetemeko wa hisia. Unajua Ania, kuna wakati nilidhani wewe ndiye zawadi yangu kutoka kwa Mungu. Nakumbuka nilivyokuwa nimesimamishwa shule kwa sababu ya kukupigania wewe. Nilishika mikono yako usiku tukiwa tuko library. Nikakufundisha hesabu hadi ukapata alama ambazo hukuwahi kupata. Nilipigwa makofi, nikaonewa, nikaitwa mwanafunzi wa hovyo kwa sababu nilikataa kabisa kuona mtu anakutesa. Nakumbuka ulivyokuwa ukilia, nami nikawa niko bega lako la kulilia. Leo wewe ni Ania, mfanyabiashara mkubwa wa karanga, una ofisi kubwa, una mafanikio, na mimi bado yule Mustafa ambaye moyo wake haujawahi kabisa kukusaliti hata siku moja. Je, haya yote hayakumaanisha kitu kwako? Mwaliongea kwa hisia kali kiasi machozi yalimtoka. Sikuuliza chochote kile. Sikuuliza chochote kile, sikuomba ulipie mapenzi yangu. Nilitaka tu uwe sawa. Leo nimekuja hapa sio kwa sababu ya maua haya, bali kwa sababu moyo wangu umejaa maumivu ya kutojua ni lini nilianza kuwa mzigo kwako. Ania alimtizama Mu kama anasoma tangazo la mtu mzima aliyepotea kwenye michezo ya watoto. Mustafa, asante kwa yote, lakini maisha yamesonga. Tafadhali toka ofisini kwangu. Kama unahitaji kuzungumza na mimi tu, tafuta siku au niambie kiasi gani nikulipe kwa wema ulionifanyia shule. Mu alizidi kuumia kwa maneno ya Ania. Hiyo ni siku gani ya kupanga wakati hatuna mawasiliano? Halafu sijaomba kulipwa. Anyway, sawa. Nitafanya unavyotaka mpenzi. Mu hakuokota hata yale maua, aligeuka na kuufuata mlango na kuondoka zake. Nje wafanyakazi wa Ania walibaki kumshangaa mtoto wa kiume alivyokuwa anatokwa na machozi hadharani. Mu aliingia kwenye gari lake na kuondoka zake. Ania sio kama maneno yale hayakumgusa, hapana. Yalimgusa sana. Alikumbuka jinsi Mu alivyokuwa amempambania sana shule kwa masomo, hata kipindi Ania alipokuwa ameonewa, Mu alibeba ugomvi kama wake. Mara mbili alisimamishwa shule na mara moja alinusurika kufukuzwa. Hata baada ya shule Mu alimsapoti sana Ania. Sio kwa pesa, kwa sababu ya familia ya Ania walikuwa na pesa, ila ni kwa mawazo. Hata hilo wazo pia la biashara ya karanga lilitoa Mu, ila Ania alichagua kutoweka mapenzi mbele, akiamini mapenzi ndio yanaharibu kila kitu. Dhana yake hiyo ilizidi kukomaa hasa alivyoona mapenzi yanamuendesha kama kichaa dada yake Zahara. Atajua yeye mwenyewe bwana, hata yeye ana jukumu la kupambania malengo yake nje ya mimi, alisema Ania na kupoteza mawazo kuhusu kumwaza Mustafa. Ania ni mtoto wa tatu kuzaliwa kwenye familia ya Mzee Haboka. Ania ana miaka 28, mwembamba ila ana shepu nzuri sana kulingana na mwili wake. Ania ni mzuri sana wa sura. Kiufupi ni mwanamke mrembo sana. Huyo naye ni dada yake na Jay. Upande mwingine kijijini Kakara, Mama Warda na mwanae Eda walianza kushangaa tabia mpya za Latifa na Mama Musa. Siku hizi wamekuwa wanamtetea sana Jay kwa kila jambo. Hawamsemi, hawamnyasi tena kama zamani. Kitu kipya ni kwamba Mama Musa na Latifa ndo walikuwa hawapendani. Watu wawili kila mmoja alihisi kuwa mwenzie kaliwa na Jay kwa sababu ya mabadiliko yao ya kufanana. Kwa hiyo Latifa alikumbuka nini adhabu aliyokuwa amepewa na Jay mpaka kubadilika. Adhabu yenye mchanganyiko wa raha kwa za kawaida. Alihisi Mama Musa naye akakutana na hicho hicho. Mama Musa naye alikuwa anahisi kama alivyokuwa anahisi Latifa. Hiyo ilikuwa ni nzuri kwa Jay maana alipata watetezi watatu, Mama Musa, Mama Joeli na Latifa. Hao walikuwa wanamtetea hapo nyumbani kwao hadi mtaani, walikuwa wanajitahidi sana kusafisha jina la Jay. Latifa alishanogewa na ukweli, alikuwa anampenda sana Jay. Dozi alizipata Jay hakuwa mchoyo, ila dozi za Jay huwaga zina mateso kidogo. Hivyo dozi moja wiki mbili. Yaani baada ya dozi anaenda kujiuguza kwa wiki mbili ndipo anapewa tena dozi nzito ambayo inamweka tena kwa wiki mbili. Mama Musa yeye tokea ile siku hakupata tena dozi kwa sababu ya kukosa namna ya kumzuga mumewe Baba Musa. Mama Joeli naye alikula dozi mara mbili na leo ilikuwa ni mara yake ya tatu baada ya dozi ya mwisho aliyopigwa siku 9 zilizopita. Jay alijua kuwachanganya hawa wanawake. Tunafika kwenye shamba la familia la kina Mama Joeli. Shambani hapo walikuwepo Jay na Mama Joeli tu. Hapo walikuwepo ila walikuwa hawana nguo kwa maana wanakula msosi wa kiutu uzima. Kwenye mti mmoja shambani hapo ilifungwa bembea. Mama Joeli mapaja yake yalikuwa yako juu ya bembea huku uzigo ulikuwa kalisusia nyuma Ya bembea likining'inia. Jay alikuwa yupo nyuma ya hilo zigo, kalikamatia kisawasawa tango lipo ndani ya kitumbua. Jay alikuwa anapiga mikito, sauti ilikuwa na ni kelele za Majoeli na sauti kama za makofi iliyokuwa inatokana na mapaja ya Jay na kiuno kujibamiza na makalio ya Mama Joeli. Mpaka muda huo ndege wa shamba walidua kabisa kwa vilio vya Majoeli zaidi ya masaa mawili. Majoeli alikuwa ameugulia utamu, mwisho alikuwa ameanza kulalamika kwa maumivu. Jalingania mzigo na kupiga tango ndani ya kitumbua kama vile kaidiwa uhai wa milele. Je bwana, nitakufa mwenzio jamani, kitumbua chote kinawaka moto, kinauma. Kimekuwa kama unaingiza kisu. Jay alimuelewa Mama Joeli na kupiga mishindo kadhaa na kuvunja dafu. Kisha kamwacha Mama Joeli ambaye alisimama na kutanua miguu yake na kukunja sura, mkono wake ukiwa kwenye kitumbua kukagua kama hakijatoka damu. Jay alimuelewa haraka Mama Joeli kwa sababu Mama Joeli ndio mtu pekee wa karibu na familia yao aliyekuwa anamuelewa Jay na kumhurumia mara zote. Jay, yani wewe sawa ni mtamu ila unaweza kumuua mtu. Yani lazima umalize kwa kukomoa yani. Mama Joeli alilalamika kwa sauti ya kudeka. Jay hakumjibu zaidi ya kumnyonya tu midomo yake na kumpa pole. Nakupenda Jay, sijui itakuwaje. Natamani kuweka wazi kabisa uhusiano wetu. Jay alicheka tu kwa akiwa anamvesha Mama Joeli nguo zake baada ya yeye kuwa ameshavaa. Sio kama Jay sio mwongeaji, ni mwongeaji sana tu, ila waga hapendi maneno mengi kwa wanawake aliowapa dozi. Sasa we rudia njia ya huku bomani, mimi narudia njia ile ya shule, ni shule ya msingi huko. Jay bwana, twende wote. Hawatojua, si watano kwamba umenisindikiza tu kama dada yako kutoka shamba. Hebu nenda basi, acha ubishi. Yaani sijui unaona ukiongozana na mimi kama umeongozana na bibi kizee. Wewe ni binti mdogo sana, miaka 33 sio mtu mzima sana wala nini. Hata kukesha na mimi usiku mmoja uwezi. Majoeli alicheka kwa aibu. Sawa, kumbe sina hata huo ukubwa. Basi twende wote. Halafu huku chini panauma, mimi kutembea vizuri siwezi. Na kuitia bodaboda tuli hapo. Jay bwana, aya sawa. Majoeli alikubali kinyonge sana, alitamani kuwa na Jay muda wote ila haikuwezekana. Dakika 15 baadaye Faraji alifika na pikipiki. Jay akampa Faraji nauli ya boda na Majoeli pesa kidogo ya matumizi, wakaondoka naye akaondoka zake taratibu kupitia njia nyingine. Jay alikuwa anatembea njiani, njia za msituni ila zenye uwezo wa kupita gari. Kwa mbali mita 70 akaona watu kama 8 wamelizunguka gari fulani hivi, huku wameshika mapanga kwenye mikono yao. Kwa haraka Jay alitambua hao watu ni wezi ambao walijitega msituni kwa ajili ya kuwaibia watu magari. Kwa mwendo haraka aliwahi eneo hilo, hakutaka kuona mtu anaibiwa maeneo hayo. Kakara haina wezi kabisa, ila kuna watu kutoka miji mingine wanakuja kuchafua Kakara. Nyembwa kababa zenu. Nye ni wezi au wazi? Yaani makalio wazi yani, eh? Jay aliwashtua wezi hao ambao walishamtoa dereva wa gari hilo la gharama Range Rover Sport. Wezi ambao wana mipanga mikononi walikuwa wamemgeukia Jay. Mwanzo walishtuka ila walidharau na kupata hasira baada ya kuona katoto kadogo kana watusi. Jay aliduaa baada ya kuona aliyekuwa kawekwa chini ya ulinzi ni mtu aliyekuwa anamfahamu kabisa. Ni babake mdogo ambaye hawajaonana kitambo ila anamkumbuka. Mara mwisho walionana kwenye mahafali yake ya kidato cha 4, imepita kama miaka 4 hivi. Ila anamkumbuka kwa sababu ndiye mtu aliyekuwa anamtembelea zaidi shuleni tokea shule ya msingi hadi sekondari. Je, licha ya kutokuwa karibu sana babake, ila mzee Habuka alimsomesha mwanae shule za gharama za bweni. He, leo nyie matakoazi ndo mmejichanganya pagumu sana ise. Yaani mmenigusa pabaya. Mwanaume mmoja kati ya wanaume 7 alimwendea Jay baada ya kuona Jay anaongea sana maneno ya dhihaka, ila mwanaume huyo alijichanganya kwa kumpiga Jay kwa macho. Alikutanishwa na ngumi moja nzito ya shingo, akabaki mdomo wazi, kaganda kama sanamu, hata kushika shingo yake mwenyewe hakuweza. Naitwa Jay au Jackie Chan wa Kakala, mmeingia choo cha mazombi, mnakunya huku mnatembea, alisema Jay huku akiwatizama wanaume hao wote kwa mahesabu makali. Hakuwa anataka kutumia muda mrefu wala kufanya mwili wake upatwe na jeraha, hivyo alipiga hesabu kali sana. Walibaki 7 kati ya 8. Maana mmoja wao alikuwa hajiwezi, yuko chini na garagara kwa maumivu. Waliona kumbe dogo ana balaa, wakaamua kumvamia kwa pamoja. Kabla yule mwanaume wa 7 hajashusha panga, Jainani alisharuka juu kama simba wa poli, akamvamia kifuani na kumtupilia chini. Panga likamdondoka. Jainani akalitoa laka, akazunguka kama miale ya moto, akamjeruhi begani, bega la kulia kwa haraka. Mjambazi mwingine walishtuka.
Wakawa wanamzunguka Jainani, hakuwa na muda wa huruma. Alipiga teke mgongoni mwa mwingine, akachukua panga lake pia. Sasa akawa na mapanga mawili. Akakumbuka vizuri kabisa namna alivyopambana msituni na askari waliokuwa na silaha. Kichwa kikatulia, miguu ikicheza, mapigo yake yalikuwa sahihi sana. Alimpasua mmoja begani, mwingine mguuni, mwingine alikimbia lakini alijikwaa kwenye mti na kuanguka. Jainani hakuwa kusimulia. Alitumia mapanga yao wenyewe kuwatuliza wote, wakabaki wakiwa wanagumia chini, wakiwa na majeraha mazito, wengine wakilia kwa sauti za maumivu. Aliwacha wawili tu. Nyie ondokeni na wenzenu. Hichi kijiji hakihitaji uchafu kama wenu. Nikiwa tuna kijiji hapa kuambia nyie ndo mnachafua jina la kijiji chao, wanawaua wote. Je, aliwaambia majambazi yao kistaarabu tu kama vile anawapasua pasua miili yao. Jainani? Mwanaume huyo alinusurika kuibiwa alimuita Jay kwa mshangao sana, wa kutokuamini na kutokuamini kumwona Jay hapo na kutokuamini alichokuwa amekiona kinafanywa na Jay. Jay alimfuata babake mdogo na kumkumbatia kwa furaha sana. Huyo ni kati ya ndugu wachache ambao walimuonesha upendo. Ni mtu ambaye alikuwa anafunga safari kutoka kwake hadi shuleni anaposoma Jay, ambapo ni safari ya siku mbili nzima kutokea Saya. Hata babake japo alikuwa anamlipia ada na gharama zote za shule, ila hakuwahi kumtembelea mara nyingi kama huyo baba mdogo. Haya vote shirikoni binadamu, ngoja nikuletee t-shirt yangu ipo kwenye gari. Mwanaume ana miaka 39, ni kijana tu, kapishana mwaka mmoja na Amari ambaye ni mwanae mtoto wa kaka yake anaitwa Baraka Habuka. Alimpa Jay t-shirt nyingine ambayo ilipendeza sana. Baba, huku umefuata nini? Jay alimuuliza babake mdogo ambaye yeye alizoea kumuita baba. Huku nilikuwa nimetoka shambani huko kwenu, mashamba ya ubagu huko. Nilikuwa nimeenda kununua ubagu. Unafanya biashara ya ubagu? Ndio nafanya hiyo biashara mwanangu. Kakara ni kijiji kilichojaliwa vitu vingi sana vya ajabu na vya kipekee. Ubagu ni zao la nafaka ambalo likikobolewa linaweza kupikwa kama wali, ladha yake inakuwa ni tamu sana. Ila ukisaga unakuwa ni unga wa ugali na au vitafunwa kama mkate, keki. Ila pia kuna namna ubagu unatengenezwa mafuta ya kula, pia kuna namna unatengenezwa juisi. Huo ndio ubagu bwana. Sawa, basi ukiwa unakuja unitafute, maana huku msituni sio kuzuri kabisa, kuna matukio mengi sana ya ovyo. Sawa, asante sana mwanangu. Ila uwezo wote wa kupigana namna hiyo umetoa wapi? Kipindi nipo kule shule kulikuwa na mwalimu wetu mmoja ya Mjapani hivi. Yule mwalimu alikuwa ananipenda sana. Kumbe alikuwa ni ninja yule mwalimu. Hivyo kwa siri siri sana alikuwa ameanza kunifundisha mazoezi makali sana. Uwezo alinitia yule mzee ni balaa. Yaani hapa nina uwezo wa kupambana hata na watu 100 hata 50 wenye silaha. Hongera sana mwanangu. Unaonaje kama ukijiunga jeshini? Kazi nzuri sana hiyo baba. Ila sijawaza kuajiriwa kabisa yani. Jay na Baraka walipiga stori nyingi mno. Jay akamsimulia Baraka maisha yote anayoishi kwa mama yake, na alimueleza wazi kwamba alipewa mwezi mmoja wa kuishi hapo nyumbani, baada ya hapo atafute pa kuishi. Baraka machozi akimtoka hakuamini kama mtoto wa kaka yake anaishi maisha ya aina hiyo, ikiwa familia ya kaka yake anaishi maisha ya kifahari sana. Kwa nini mama yako ana shida gani? Au anajua ulibadilishwa hospitali? Achana naye baba. Watu wafanani hapa duniani. Yeye bado ni mama bora sana kwangu. Japo hawezi kuweka usawa kati yangu mimi na watoto wake wengine. Anaishi ni kama vile pale nyumbani kuna Jainani na watoto wa mama Jainani. Sawa. Basi itabidi uje mjini. Huwezi kuteseka wakati familia yako ipo tena ina maisha mazuri. Huku sio kwenu, ni kwa mama yako. Wewe hauna urithi pale, hata utofauti wako na hao ndugu zako ni majina ya mwisho. Wewe ni Habuka. Hao ndugu zako sijui ni wakina nani majina ya mwisho. Mjini nyumbani kwako kwa Mzee Habuka. Kwa Mzee Habuka pale ukaishi na ndugu zako? Hapana baba. Mimi sio kwamba sina uwezo wa kuishi mtaani. Hapana, nina uwezo wa kuishi mtaani. Najua kutafuta pesa japo sio za utajiri, ila zinafaa mimi kula na kulipa kodi. Huku kijijini kwetu kodi ni gharama nafuu sana. Hivyo naweza kuishi baba. Najua unasema hivyo kwa sababu unahisi babako naye anakuchukia, ila hapana. Mimi namjua sana yule mzee, ni kakaangu, hana roho mbaya, ni vile tu uko mbali. Juzi tu nilikuwa naye katoka kumtumia mamako pesa ya matumizi yako wewe. Angelikuwa hakuwazi, hakupendi, asingeweza kufanya hivyo. Ni mara nyingi sana anatuma pesa kwa mamako. Kumbe mzee anatuma pesa ila mama anasema kwamba hahudumii. Mamako ni mshenzi. Mimi nilimuomba hadi namba zako akasema hauna simu. Akasema kwamba unaishi mtaani, nyumbani unaenda kwa bahati mbaya sana. Licha ya maneno ya kipuuzi kama hayo, bado kaka akanatuma pesa za matumizi kwa ajili yako. Sasa bora tuende mjini. Leo hii tunaondoka.
Ila hapana baba. Wewe nenda kaongea na mzee kwanza, akikubali mimi nitakuja. Kwa nini wewe hivyo Jay, pale ni kwenu? Haya sawa, mimi leo silali, nitaendesha gari hata usiku mzima ili nifike kuzungumza na kaka. Au nimpigie simu tu. Mambo kama hayo ni ya kuongea na kwa na baba. Sawa. Alafu nimekumbuka pale yupo shangazi yako anakupenda sana. Yeye ndio aliyetoa hilo jina lako. Shangazi gani? Anaitwa Fatina, dadangu mimi. Ila mzee wako yule ni mdogo wake. Yeye ni wa pili kuzaliwa kati yetu, si watatu. Wa kwanza babako mzazi Salim, wa pili ndo huyo Fitna, na watatu ni mimi hapa. Kwa hiyo tunaenda kuweka kikao cha ndugu wote watatu kujadili jambo hili. Aye ndo alitoa jina langu. Mbona hamjawahi kuniambia kuhusu hilo? Mambo tu yaliingiliana. Nitampa namba zako nikifika. Ni jambo zuri kama yeye akianza kukutafuta, maana huaga na kuulizia sana. Sawa. Baraka alitoa gari mpaka maeneo ya mjini stendi. Hapo alikuwa amechukua namba za Jay akamwachia na pesa za kutosha tu, akimwahidi kwamba atampa mrejesho siku hiyo usiku au kesho. Jay akarudi mtaani kwao, hakuwa amezingatia sana swala la babake mdogo. Sasa niwaambie kitu. Babangu hapendi kuongea na mimi tokea ile kesi ya kufukuzwa shule. Akacharuka zaidi alipokuwa amesikia kwamba nilikuwa nataka kumbaka dadangu. Hatuongei zaidi ya dakika, nikimpigia mazungumzo waga ni mafupi sana. Ila sijawahi kumkalia kimya hata wiki kupita bila kumtafuta. Babangu japo hatuongei vizuri, hatuna stori za baba kumuuliza mwana vipi, mbona kuna hiki na kile. Hizo stori hatunaga. Ila ikitokea imepita wiki sijamtafuta, lazima atanipigia simu. We mjinga mjinga unaumwa au? Hayo ndo waga ni maneno yake akiona kwamba niko kimya. Inachekesha kidogo. Ila mamangu kumbe anawasiliana na baba, na kawaida ni kuongea mambo mabaya tu kunihusu mimi tokea nipo shule. Huwaga anapenda kuniongelea vibaya kwa baba. Hivyo na hakika mama anazidi kuharibu uhusiano wangu na baba ili pesa ziendelee kupitia kwake. Na ndio maana anatengeneza njia mbaya ya baba kuwasiliana na mimi. Muda wote anakuwa na chuki. Kiufupi ni kwamba nataka baba naye pia awe kama yeye, ila pesa za baba anazitaka. Mama mtaani pale anaishi kama mwanamke mwenye pesa, kama mwanamke wa mjini. Yeye ndiye anayependeza kuliko wanawake wote, hata mke wa diwani na mwenyekiti hawezi kuwa kama yeye. Hizo zote ni pesa za babangu na sio za mumewe. Kwenye masherehe mamangu ni mtunzaji mkubwa sana. Kuna baadhi ya sherehe haziendi bila yeye. Hayo yote ni kwa sababu ya pesa babangu. Kama kawaida, Jay aliwasimulia marafiki zake wa kufikirika ambao ni sisi hapa tena sasa. Siku nyingine, Jay akiwa na wenzake Dante, Amosi, Samadu walikuwa wanatoka mtoni wakiwa na magunia mawili ambayo wamefunga kasakenge wawili wadogo. Waje unakika mganga Dube anatoa pesa yote aliyosema? Amosi alimuuliza Jay wakiwa wanaelekea kwa huyo mganga aliyekuwa amemtaja mganga Dube. Anatoa, anazijua akili zangu zikivurugwa. Mimi nishai kuwaibia wachawi ungo wakashindwa kupaa usiku. Kesho yake wakaenda kushtaki polisi. Bahati mbaya polisi hawaamini uchawi. Mpumbavu wewe. Wenzake walibaki kucheka tu maana stori za Jay huwaga ni za kipuzi sana. Dakika 30 hivi baadaye walikuwa wamefika kwa mganga Dube, ambapo kulikuwa na magari mengi mazuri ya wateja na vibanda vingi vilivyokuwa vimejengwa kwa ustadi wa hali ya juu sana. Macho ya Jay yalipendezwa zaidi na gari moja jeupe aina ya Mazda CX-80. Da, ile gari kali sana Mazda CX-80, alisema Jay. Sema Jay, wewe ni kishua kabisa ise. Yaani unajua kuhusu magari wakati si wenzako hatujui chochote kile, alisema Samadu. Kawaida wewe kila mtu kuna vitu ambavyo anapenda kuvifuatilia. Sasa nisubirieni hapo, ngoja nikaonane na Dube hapo tuondoke zetu. Jay alibeba magunia hayo mawili na kuingia nayo kwenye banda moja ambapo alimkuta mganga Dube akiwa na mteja wake fulani hivi wa kiume. Jay alinasa mazungumzo kuhusu tiba ya kijana huyo, nayo alimvutia kuyasikia maana kuna maneno kama alikuwa anayafahamu hivi. Taja jina lake kamili, ila mwisho maliziana la mama yake, kisha temea mate kwenye hicho chungu hapo. Mganga Dube alimwambia mwanaume huyo, Zahala Salimu Habuka Jaya. Mwanaume huyo alitaja majina hayo na kutemea mate kwenye chungu. Hayo majina yalimgusa kidogo Jay. Alikumbuka yeye anaitwa Jay nani? Salimu Habuka. Huyo sio ndugu yangu kweli? Na dada wawili mjini, la sijui majina yao, au nimuulize baba mdogo. Jay njoo huku. Jay alikatishwa mawazo yake na mganga huyo baada ya mganga kumuita akiwa anaingia kwenye chumba kimoja kidogo ndani ya banda hilo kubwa.
Jay alimfuata mganga Dube huku akiwa anamtazama mwanaume yule kwa jicho la wizi na alifanikiwa kuiona sura yake vizuri. Jay alikuwa ameingia ndani ya chumba cha mganga Dube, alikagua alikasa kenge wote. Kila mmoja nakupa SD 10,000. Leta hizo pesa. Acha maneno tulikuwa tumeongea tayari, unarudia rudia nini sasa? Haya sawa Jay mtukutu. Ila Jay wewe una mvuto wa ajabu sana wa mapenzi. Halafu urogeki. Wanawake wote ndio kupa kwa kazi uliwapeleka mlima Kakara. Wote unawapiga mashine mshenzi wewe. Sio wa mama, sio wa dada, kuna wanawake kadhaa, sio mmoja wala wawili, ni wengi. Washanipa kazi ya kukuloga wewe kwa hela ndefu sana. Walihitaji wapende usijitambue kabisa kwao. Ila ulogeki mshenzi wewe. Dube alimwambia Jay, maana mganga Dube na Jay ni marafiki sana. Au sio? Kwa hiyo kumbe wangu unaniloga. Asa pesa ndefu mezani, kwa nini sikuroge? We mganga mpuzi sana. Ipo siku utakufa vibaya sana mshenzi wa tabia wewe. Mimi ni mtu kutoka bahari ya saba, nina nuru ya Mwenyezi Mungu. Hebu nitoke hapa mzinzi tu wewe. Ila una balaa, una tuni ya utofauti sana ise. Yaani wewe unaweza kumla mwanamke kwa kuona naye tu ndani ya dakika kadhaa tu yani. Je, alikuwa ametoka zake nje na kurudi kwa wenzake. Walitoka eneo la mganga na kutafuta sehemu ambayo walitulia na kugawana hela. Zilikuwa ni hela nyingi sana, SD 20,000 zilitosha kuwaweka mtaani hata miezi mitatu. Ila kwa kuwa watafutaji hawachoki wahuni namba 45, ratiba ilibaki pale pale, kila wiki walikuwa wanaingia kazini mara moja. Da, asema huyu Dube anakukubali sana ise. Alisema Dante baada ya kuwa wameshamaliza kugawana pesa zao. Kweli ingekuwa sisi angetuzungusha sana na angetupa hela kidogo sana. Alikuwa amekazia Amos. Yule anazijua akili zangu sio nzuri sana. Halafu nimefanya naye kazi nyingi mno kwa uaminifu. Muda huo huo simu ya Jay ilikuwa imeanza kuita na Jay alitazama mpigaji, namba ilikuwa ni ngena, akapokea na kusikiliza mpigaji alikuwa nani. Halo Jay, nani? Sauti yake iliyokuwa na bashasha kweli kweli kama imeongea kwenye simu. Na mambo. Jay alikuwa ameitikia na kusalimia kwa kana anatizama tena namba hiyo kama alikuwa anaijua, maana mwenye namba hiyo alimsalimia kwa bashasha mno. Niamkie wewe, mimi shangazi yako Fatina hapa. Ah, shangazi ndo una sauti ya kisichana hivyo? Au kajua ushaopoa dem nini? Amna bwana, shikamoo shangazi. Jay alifurahi sana bashasha shangazi yake, aliamini kabisa kama alivyokuwa ameelezwa na baba yake mdogo kwamba shangazi yake anamuulizia sana. Marhaba, ujambo mwanangu? Asijambo shangazi, huko? Huko salama tu. Yaani nimekutafuta sana mwanangu, hatimaye leo nimekupata. Nina furaha sana. Hata mimi nimefurahi sana shangazi. Yaani nimepewa habari zako jana, leo umenitafuta. Kweli damu nzito kuliko uji aise. Ni kweli. Sasa lini safari? Ni kweli, sasa lini safari? Tushajadili na tumefunga mjadala kwa wewe kuja kuishi hapa kwenu. Je, awali hakuwa na wazo la ukweli la kwenda kuishi kwa babake, ila upendo wa shangazi yake aise ulimfanya awe na hamu kubwa sana. Shangazi, kesho tu mimi nakuja hapo. Ulisikia ukunga wa kelele upande wa pili wa simu. Shangazi alifurahia sana kusikia Jay anafanya safari kesho. Sasa usiniangushe, mimi mapema sana nitakuwa niko stendi pale kusubiria. Haina shida shangazi. Ni uhakika yani. Poa mwanangu, tutawasiliana. Simu ilikatwa. Jay akabaki na furaha na wazo lake jipya la kwenda kuanza maisha mapya mjini Saya, jiji kuu kwenye nchi ya Sayadi. Wewe una safari au? Dante alimuuliza Jay. Naenda kwetu. Kwenu wapi tena? Marafiki zake hao wote hawakuwahi kujua kama Jay babake mzazi anaishi Saya, kwa sababu Jay ni mgumu sana kujizungumzia. Jay alikuwa anaona kutambulisha sifa za babake mbele za watu sio sawa. Kwanza maisha anayoishi hayaendani kabisa na wasifa babake. Pili, angeonekana kama ajisifia na kuongelea watu. Hivyo hakuwahi kabisa kuzungumza kuhusu familia yake. Kwetu Saya. Wewe una ndugu Saya? Bangu mzazi na familia yangu upande wa baba iko Saya. Acha utani basi. Amosi kama hakuwa anaamini hivi. Sawa, tulia hivyo hivyo. Da. Kwa hiyo unaondoka lini? Kesho. Kwani hamjasikia ninavyoongea na simu hapa? Da, mimi mpaka nitakapokuona stendi unapanda basi ndo nitaamini. Alisema Dante. Siku ilienda haraka sana, saa 5 usiku je anarudi nyumbani kwao na kuzama ndani ya chumba anacholala. Alipanga nguo zake chache kwenye begi, huku nguo za safari akipanga kwenda kununua nguo stendi kesho yake, maana hakuwa na nguo nzuri. Nguo nzuri walikuwa wanachukua ndugu zake. Jalala usingizi mzuri sana akiwa na furaha ya kwenda kuonana na familia yake ambayo inabeba jina la familia, yaani jina la Habuka. Aliamini huko panamuhusu zaidi ya hapa kwa mama yake. Huko hata kama akinyanyasika ni ila kwao, ila kwa babake ambaye anamjali kwa kumhudumia licha ya kwamba huduma hazifiki kwake. Saa 2 asubuhi mlango uligongwa kwa nguvu sana kwa fujo. We mbwa mwenye laana, amka, unalala kwa raha gani labda ulizonazo? Hodi ilimpatia maneno hayo kutoka Mama Warda.
Jay aliamka akijinyosha huku akiwa anatabasamu. Huyo ndo mamangu mzazi mimi hapa sasa. Mama, utakumbuka ushachelewa. Jay alijisemea mwenyewe kwa sauti ya chini chini. Jay hakumjali sana mama yake aliyepiga makelele mlangoni. Alitoa simu yake na kumpigia Faraji rafiki yake na dereva wake wa bodaboda. Waanza kuja mwanangu, naenda kuoga mara moja hapa. Jay alikuwa amefungua mlango ambapo alikutana na uji ukimwagiwa usoni kwake na mama yake. Bahati nzuri uji haukuwa moto, ulikuwa umeshapoa. Jay alitabasamu tu. Shikamoo Mama Warida. Jay alimsalimia mama yake na kumpita hapo mlangoni. Mama Warida alibaki kasimama kwa hasira. Nje hapo alikuwepo Eda, Mama Musa, Latifa, Mama Joel na Abedi. Mama Musa, Latifa na Mama Joel wao huwaga lazima wafike asubuhi kumwangalia mpenzi wao ili roho zao zitulie. Mama Joel lazima achote maji ya kuoga Jay kila siku, ni ratiba yake. Uji alimwagiwa Jay ila waliumia wakina Latifa. Sasa dada Farida umezidi sasa, unakera yani. Yaani mtu kuamka tu na mwagia uji. Mama Musa alikuwa ameongea kwa chukizo akimwambia Mama Warida ambaye alikuwa kafura kwa hasira. Wewe usinichanganye. Kwani ni Musa au Jay? Inakuuma nini wewe? Alifoka Mama Warida. Jay aliwasalimia wote na kubeba ndoo ya maji akaingia bafuni. Baada ya dakika 5 akatoka akiwa kashamaliza kuoga. Mama Jay alikuwa kasimama mlangoni kwake bado akimsubiri kwa hamu sana. Wewe mbwa unaondoka lini? Zimebaki siku 5 tu za wewe kuishi hapa kwangu. Mama Warida aliuliza kwa sauti ya ukali na chuki. Maneno ya Mama Warida yaliwashtua wakina Latifa, maana hawakujua hatima ya kipenzi chao. Sio kama walikuwa wamethibitisha kama wanashare penzi, hapana, ila walikuwa na hisi. Usijali Farida, muda huu mimi naondoka. Unaenda wapi? Nasema kuondoka hapa kwangu, yani kuhama. Nimekuona da Farida. Mimi naondoka hapa. Naenda saa kwetu kwa babangu. Ni baba bora sana, baba ambaye licha ya yote na hasira na husuda ambazo anajazwa bado anahesabu kwamba na mtoto anaitwa Jainani. Naenda kwetu, ndipo kwenye asili yangu na jina langu. Jainani alimjibu mamake na kumpita akaingia chumbani. Mama Warida alikuwa kama kapigwa na shoti hivi. Hakutegemea jibu la aina hiyo. Sio tu ujasiri alioamka nao Jay siku hiyo, ujasiri wa kumjibu kama rafiki yake tu, ila pia safari ya Saya hakuitegemea, alihisi ni utani. Kama Jay ataenda Saya, yeye atakosa pesa za mzee Habuka ambazo anatumiwa kwa sababu ya huduma za Jay. Baada ya dakika 5 hivi nje, Faraja alifika na pikipiki huku Jay naye akitoka ndani akiwa na begi lake kubwa la mgongoni. Latifa, Mama Musa na Majoeli walishtuka kuona utamu wao unahama kabisa, sio kijiji bali unahama mkoa kabisa. Je, unaondoka kweli? Latifa alishindwa kabisa kujizuia, akamuuliza Jay huku akiwa ameenda kusimama mbele yake, macho yalishaanza kujaa na maji ya machozi. Tutawasiliana Latifa, naenda Saya tu hapo, siendi kuzimu. Jay, lakini Jay alimkumbatia Latifa mbele za watu wote kisha akambusu kwenye paji la uso. Latifa, tutawasiliana, hichi kijiji nimezaliwa ni changu, lazima tu nitakuja hata kama sio hapa ila ni kwenye kijiji hichi. Sawa Jay, ila nitakumisi, alijibu Latifa huku machozi yakimtoka. Jay akamfuta machozi Latifa kisha akamfuata Mama Musa, alimfuata Mama Joel naye akamkumbatia na kumbusu kwenye paji la uso. Mama Joel naye alikuwa analia sana, tena zaidi ya Latifa. Nitakumisi Jay, alisema Mama Joel. Tutawasiliana. Jay hakujali sana watajisikiaje wanawake hao, ila alichokifanya ni kawaida tu machoni kwa watu, ila kwa wenyewe Latifa na Mama Joel kwao ilikaa kimapenzi. Eda naye alikuwa kama kapigwa na butwaa kuamini kama Jay anaondoka kweli. Maulida akabaki kasimama tu pale pale nje ya mlango wa chumba alichokuwa analala Jay. Mama, najua ungeuka kuwa hakimu wa ukweli ungeuona ukweli, lakini umeamua kusikiliza kelele kuliko sauti. Sawa, leo naondoka, sio kwa sababu nimelazimishwa tu, bali kwa sababu moyo wangu umechoka kudharauliwa kwenye nyumba hii ambayo damu yangu ipo. Lakini mapenzi yamekufa. Kwenda bwana wewe, peleka laana zako huko kwa huyo babako, naye laana tu tena, usiniite mama. Mama Warida aliongea kwa hasira baada ya kuona kumbe ni kweli Jay yuko serious. Jay akatabasamu. Muda ambao pikipiki zingine zilikuwa zimefika zikiwa na marafiki zake Dante, Amos na Samuda. Walifika hapo ili kumsindikiza ndugu yao stendi. Jay alipiga hatua tatu kisha akamgeukia mama yake. Sikuwahi kuwa adui ya nyumba hii. Sijawahi hata kufikiria kumuumiza mtu yote yule. Ukweli umefichwa kwa sababu haukubaliki kwa wasio tayari kuona. Nilinyamaza si kwa sababu ninakosa, ila kwa sababu heshima haijawahi kupigania kelele. Unaweza kuniita mbaya. Mneneni uongo huu hadi muamini kwamba ni ukweli. Lakini mama, kumbuka, ukweli haubadiliki kwa kura za wengi. Unabaki pale pale hata ukizikwa miaka 100. Nimefanya kila nilichokuwa naweza hata pale mlipokuwa mmeniacha na njaa.
Bado nilileta chakula. Nilipopata kidogo, nilikigawa bila kuuliza. Nilipopigwa na kubezwa, nilinyamaza na kuendelea kupenda. Lakini mapenzi ya upande mmoja ni mzigo. Asa naondoka. Ninapoondoka hapa sitarudi tena. Sio kwa chuki bali kwa heshima. Mimi sio msaliti. Mimi sio mzigo. Na mama, utakumbuka lakini utakuwa ushachelewa. Sio wewe tu, bali na wanao wote na huyo mume wako. Mlikuwa na dhahabu mkadhani ni vumbi. Alimaliza kwa tabasamu mzito, japo ndani ya moyo wake alikuwa na uchungu mkali sana. Alienda kupanda pikipiki na kuondoka na marafiki zake ambao wako na yeye kwenye nyakati zote. Aliondoka zake huko nyuma aliacha shelea machozi kwa Mama Musa, Mama Jone na Latifa. Mama Warida maneno yalikuwa yamemgusa, ila tatizo alikuwa na sumu ya chuki ndani yake, hakuona uzito sana. Japo mawazo yake aliona anaenda kupoteza umaarufu wake wa kuwa mwanamke anayependeza sana na mwenye hela kwenye kijiji hicho. Eda alienda kulia ndani huku nafsi yake ikimsuta mno. Alikuwa anatambua wazi kabisa kwamba yeye ni sababu ya Jay kuondoka ni kwa sababu ya uongo, ila aliamua kubaki na siri hiyo. Walifika stendi saa 3, gari wakapata la saa 4:30. Walipakia kwanza mzigo. Dante Amos na Samadu walifungashia Jay zawadi nyingi sana za kwenda nazo mjini. Michele, mihogo, viazi, kiufupi ni vitu vingi sana. Walikuwa wanamjali sana rafiki yao huyo. Jay alienda kununua nguo nzuri kwa ajili ya safari, nguo kadhaa ambazo atavaa hata baada ya kufika huko mjini. Hakupenda kuonekanika mshamba mshamba sana. Dah, kaka ndo naondoka. Dante alikuwa ameongea kwa huzuni sana. Siendi jehanamu ndugu zangu, safari sio kifo. Tutawasiliana na tutaendelea tu kupeana michongo. Mimi naamini kwenda mjini ni njia ya nyie ndugu zangu kuzidi kukamata pesa. Kwa sababu nikipokea michongo nitawatonya hapa nyinyi hapa. Kama mnavyojua kijiji chetu kina vitu vingi sana vinavyohitajika mjini. E kweli kaka. Na mimi naamini kwamba huwezi kutusahau ndugu zako, alisema Amos. Kama naweza kusahau jina langu basi nitawasahau nyie ndugu zangu, ila kama naweza kusahau jina langu basi nitawasahau nyie ndugu zangu, ila kama siwezi kusahau jina langu basi kama siwezi kuwasahau. Kaka ufika salama. Dua zetu ziko nawe kaka, alisema Samadu. Ilikuwa ni huzuni kwa kiasi chake, ila pia marafiki wao pia walikuwa wamefurahi, maana ndugu yao alikuwa anatoka kwenye mji ambao watu wengi walimtenga. Muda ulifika, Jay akawa amewaga marafiki zake na kwenda kukaa kwenye siti yake ya gari na safari kaanza. Taratibu Jay alikuwa ameanza kukiacha kijiji chake alichozaliwa. Sio kama ni mara ya kwanza kusafiri, ila hii ilikuwa ni awamu ya kuhama kabisa. Leo nataka niwaambie kitu kimoja marafiki zangu. Mimi sihitaji kuoa. Ila nitawapa sababu kwa nini sihitaji kuoa. Mamangu anachangia kwa asilimia kubwa sana mimi nisiamini wanawake na nisiamini mapenzi. Ila hata babangu pia wa kambo na anachangia pia dadangu Eda. Ngoja nianze kuwaambia kuhusu mama yangu. Historia yake hata kunizaa mimi. Mzee Abuka ni babangu, mke wake aliwahi kuumwa baada ya kumzaa mtoto wake wa mwisho, ugonjwa ambao ulikuwa unafanya yeye asiweze kutimiza haki ya ndoa kwa mume wake. Hivyo baada ya kama mwaka hivi bila tendo, bila dalili za kupona, alimruhusu mume wake aoe mke wa pili. Baba alikubali kufanya hivyo. Kwenye utafutaji wake wa maisha, mambo ya biashara, alifika kijiji cha Kakara. Kijiji cha Kakara kimejaliwa wanawake wazuri sana. Ila ubaya, baba alipata mwenyeji wa hovyo ambaye ni Mbamba, babangu wa kambo. Baba alimueleza Mbamba kwamba nje ya masuala ya biashara alifika kwenye kijiji hicho kutafuta mwanamke wa kuoa. Yule mzee mshenzi alienda kuzungumza na mama ambaye kipindi hicho bado hajamuoa, ila alikuwa na watoto naye wawili, Abedi na Eda. Ila mama bado alikuwa anaishi kwao, maana Mbamba hakuwa na maisha kabisa ya kumudu kuilea familia. Mbamba na mama walikubaliana kwamba mama amchune babangu, maana Mbamba aliona pesa zipo kwa babangu. Kwa hiyo mama alienda kwa baba kama mwanamke safi kwa ajili ya kuolewa, ila walipanga kumchuna. Walikuta baba ana nia ya dhati kabisa ya kuoa na kwenda kumpeleka mama mjini. Mbamba na ujinga wake pamoja na mama walipanga mama akubali kuolewa na Mbamba aje kama mfanyakazi kwenye nyumba atakayokuwa ameishi mama, ili waendelee na kuruka show zao na kuendeleza mambo yao. Kabla ya mambo yote kukamilika, mama alipata mimba, mimba ambayo ilikuwa inazidi kuwa kichocheo cha baba kutaka kumuoa mama haraka. Ila uongo uwaga unakufa haraka tu. Baba alikuja kutambua kuwa Mbamba na mama ni wana mahusiano ya kimapenzi. Hiyo ni baada ya kuulizia kwa watu kadhaa ambao na mwisho alikuwa ameenda kuulizia kwa babu na bibi kimya kimya, yani wazazi wa mama, ambao walikuwa wamemueleza kwamba Mbamba na mama ni wachumba bado ndoa tu. Baba aliona Mbamba na mama wanaweza hata kumuua kama wameweza kufanya mbinu za ajabu kama hizo. Kuweka penzi lao helehani kwa ajili ya pesa. Baba alikuwa ameamua kuachana na mama. Aliweka wazi kabisa kwamba katambua mbinu zao, na kuanzia kipindi hicho hakutaka tena ukaribu nao zaidi ya mawasiliano kwa ajili ya kuilea mimba tu, baadaye kulea mtoto ambaye ni mimi. Na ndio maana mama hanipendi kwa sababu alipata pasipo kupanga tena na mwanaume ambaye sio chaguo lake. Pia ananiona kama nilivuruga mipango yake na mume wake. Maana angeolewa na babangu wangelikuwa matajiri. Nacheka kama vile mazuri la ni msiba mzito huu. Je, kama kawaida yake akaendelea kupiga stori na marafiki zake wa kufikirika ambao ni sisi. Hii inatupa faida ya kujua baadhi ya mambo kuhusu Jay. Maana yake mama yake na babake mzazi na babake wa kambo. Ila mimba yangu iliwapa faida mama na mzee Mbamba kuishi vizuri, maana pesa alizokuwa anatuma baba kwa ajili ya matumizi ni pesa za kutosha sana. Hivyo hata mzee Mbamba alianza kupendeza na kupata pesa za kufanya biashara hapa za hapa na pale. Hicho ni kipindi mama ana mimba. Baada ya mimi kuzaliwa huduma zilizidi, ndipo mpaka mama na mzee Mbamba wakawa wameoana, wakajenga ile nyumba wanaoishi, wakanunua mashamba. Yote hiyo ni kwa sababu ya huduma za baba alizokuwa anatoa kwa ajili yangu. Ila bado mama hakunichukulia mimi kama bahati kwake. Bora mzee Mbamba awali alikuwa ananipenda. Tuachane na hayo. Hilo swala mama kuchezea hisia za mzee Habuka kisa pesa ni sababu ya mimi kutokuamini wanawake. Ila sio hivyo tu, nitawapa sababu nyingine. Muda huo basi ilikuwa nimefika hotelini, abiria wakawa wameshuka kwa ajili ya kula na kujisaidia. Jay alikuwa amefanya hivyo. Kitu alichoshukuru Jay ni kwamba alipanda gari VIP. Alikaa siti ya peke yake. Gari hilo upande wa VIP ni siti moja moja. Ukienda nyuma ya gari ndio kuna siti ordinary mbili mbili. Je, kama angelikaa siti za watu wawili hata na mama, basi safari isingefika salama bila mdondoko. Majira alikuwa ni saa 8 mchana. Jay alimpigia shangazi yake simu akamwambia kwamba tayari yupo nusu ya safari yake. Shangazi, nipo hoteli ya Kirama hapa. Ah, sawa mwanangu. Ukifika Uhomba niambie ili na mimi nitoke nyumbani. Sawa shangazi. Safari kaendelea. Jay hakununua vitu vingi vya kula zaidi ya soda na biskuti. Ukiachana sababu hiyo, nitawapa sababu kadhaa ambazo niliziona kwa mama yangu. Ya kwanza, nilipokuwa mdogo niliwahi kukutana na picha za mama yangu akiwa na mwanaume mwingine. Aliponiona kama kawaida yake alinifokea tu, lakini macho yangu hayakuweza kusahau. Ilikuwa ni kama filamu ya huzuni hivi, na nilijua kwamba mapenzi yake hayakuwa ya kweli. Hapo sikuwa nimepata historia yake ya ule utumbo aliokuwa amefanya kwa babangu, maana historia nzima ndio asimulia nilisimuliwa na mamangu mkubwa ambaye ni marehemu kwa sasa. Sababu ya pili, nilimkuta mama akiwa anatoka chumbani kwa jirani yetu mzee Doto. Mzee Mbamba alikuwa safari ya wiki mbili. Nikamuuliza alichokuwa anafanya kule, akanitizama tu kwa hasira na kunifokea sana. Sababu ya tatu, siku nyingine nilikuwa nimemsikia mama akiwa anazungumza kwa simu. Alikuwa anapanga safari ya kwenda Muyunashi na shekhe wetu. Huyo shekhe alikuwa rafiki wa karibu sana mzee Mbamba, lakini kumbe alikuwa karibu zaidi na mamangu usiku. Sababu ya nne, yule Faraji rafiki yangu wa bodaboda yule, niliwahi kumshuhudia mama anazama getoni kwa Faraji kipindi mzee Mbamba hayupo home kwa miezi miwili alisafiri. Nimeanza kwa kicheko kwa sababu inachekesha japo sio kichekesho. Na zingine nyingi zipo, ila hizo zinachangia mimi kutohitaji kuoa. Siamini mapenzi, siamini wanawake. Jenani alitazama tazama nje akaona kibao kimeandikwa karibu Uhomba. Akatoa simu yake na kumjulisha shangazi yake. Tuje kwa mzee Mbamba na dada Eda. Kwanza mzee Mbamba simuelezei sana, ila nimewahi kumuona na wanawake wengi sana tu. Hii inamfanya nione kwamba hakuna mwanaume kamili anaweza kutulia kwenye ndoa. Bora nisiwe mmoja wa wanafiki anajificha kwenye kivuli cha ndoa. Tuje kwa Eda. Ngoja ninywe maji kwanza. Alikunywa maji kwa sekunde kadhaa kisha kama ameendelea kuongea na marafiki zake wa kufikirika, marafiki zake sisi hapa. Eda pale mtaani kashatembea na wanaume zaidi ya 17 ambao mimi nawafahamu. Achana na wanaume za watu ambao alivunja ndoa zao kabisa. Mara kadhaa alifuatwa nyumbani pale na wake za watu wakimchamba vibaya sana. Ila alisaidia mamake ambaye anaogopeka pale kijijini, yaani mamangu mimi. Ila sijui kama Eda ndio mwenye laana au mzee Mbamba ana laana. Kuna siku nilikuwa nimeenda shambani, lengo likiwa ni kwenda kupoteza mawazo tu. Sikuamini baada ya kuwaona mzee Mbamba na dada Eda wanafanya mapenzi. Halafu wote walikuwa wanapeana ushirikiano mzuri sana.
na kufurahia tendo. Nilitazama hadi mwisho. Walimaliza na kusifiana sana kama mtu na mpenzi wake, huku wakisisitiza iendelee kuwa siri. Na ilionekanika wazi kabisa kuwa sio mara ya kwanza, ni kawaida yao. Wao hawakuniona. Umeshangaa eh? Hata mimi nilishangaa sana. Nilishangaa sana. Basi likafika kituo kikuu cha mabasi Saya. J akashuka kwenye basi akiwa kazubazuba tu. Alikuwa anashangaa mwanamama mmoja hivi mwenye sura nzuri sana ya kisichana na umbo la kisichana. Alimkimbilia akiwa na tabasamu pana usoni, alimkumbatia. Shangazi? Je akamuuliza mwanamama huyo baada ya kumwachia. Ndio mwanangu. Unashangaa nimekujuaje? Ehe. Sura yako imefanana sana dada anaitwa Ania. Ndio maana sijapata tabu kujua. Halafu damu ni nzito kuliko maji. Walishusha mizigo yote ikapakiwa kwenye matoroli mawili ya mizigo na kutoka zao nje. Shangazi Fatina aliongoza hadi kwenye gari lake BMW X7, gari la gharama sana. Jay akasimama kwanza kulichunguza gari hilo. Kwa maana Jay anafuatilia sana magari, alikuwa anajua kwamba gari hilo ni la gharama mno. Shangazi, gari lako ndo hili? Ndio. Hebu saidiana na hao watu hapo kuingiza mizigo kwenye buti tuondoke. Walipanga mizigo kwenye buti la gari hiyo kisha wakawa wameondoka baada ya kuwalipa watu wa matoroli. Saa moja iliwatosha kufika kwenye jumba la kifahari ambalo lilimshangaza Jay. Sele, embu njoo basi utusaidie kuingiza mizigo ndani, shangazi alimwambia mlinzi kipindi wakiwa wanapita getini. Sawa madam. Walishuka baada ya gari kusimama kwenye maegesho. Jay alikuwa ametaka kuanza kushusha mizigo. Hebu tulia, wewe ni mgeni, twende ndani. Sele atasaidia kuingiza mizigo yote ndani, alisema shangazi akimvuta mkono Jay na kwenda naye ndani. Sebuleni waliwakuta watu wengi wa familia hii kasoro mzee Habuka mwenyewe tu. Ila Amari, Zahala, Ania mama yao na mwanaume mwingine ambaye ni mtoto wa mwisho wa familia hiyo ukiachana na Jay, ila ni mkubwa kuliko hata Jay. Jay aliwasalimia watu hao wote kwa pamoja, ila waliitikia kila mmoja akiwa busy na mambo yake. Mama familia hiyo Bijaya, yeye ndo alimtizama Jay kwa jicho kali la chuki na kuondoka zake kwa hasira kwenda chumbani kwake. Aisee, mbona kutachangamka hapa ndani? Ila sawa, je tuangalie. Shangazi alibaki kumshangaa wifi yake kwa nini amefanya jambo kama hilo mbele ya mgeni. Ila je, yeye moyoni mwake aliona kuwa amekutana na mama mwingine na vita nyingine. Kiukweli Jay hakuwaza kabisa kama mama wa kambo atampenda ikiwa mamake mzazi tu hakuwa na mapenzi naye. Hivyo hiyo haikumsumbua, alibaki kutabasamu tu. Ila hata ndugu zake hao nao pia hakujishughulisha naye kabisa. Muda huo Sele alikuwa anaingiza vitu ndani peke yake. Hivi nyie hamuoni mgeni? Shangazi aliwauliza wanawe. Anti, sasa huyo si mdogo kuliko wote hapa, inatakiwa aje kujitambulisha mwenyewe hapo kwa kila mmoja. Amari alimjibu shangazi yake kwa mkavu kabisa. Yaani wewe ndo kaka mkubwa wa familia, ila usijali shangazi, mimi nitajitambulisha. Jay alimkatisha shangazi yake ambaye alikuwa ameanza kufoka. Jay alikuwa amezoea maisha ya kutengwa na kudharauliwa, hivyo haikuwa shida kubwa sana kwake. Faraja ya kwanza kwake ilikuwa ni kuona kama hao ndugu zake licha ya kuto kumfurahia, ila walikuwa wanatambua kwamba yeye ni mdogo wao. Hiyo kwake ilikuwa ni muhimu sana. Jay akamfuata Amari ambaye alikuwa yuko busy na simu yake bila hata kumtazama Jay usoni. Mimi naitwa Jay nani Salim Habuka. Jay ajitambulisha kwa Amari kwa akiwa anampa mkono. Amari alipokea mkono wa Jay na bila kumtazama ila alimjibu, karibu mdogo wangu, mimi kakako mkubwa naitwa Amari. Kisha Amari akawa busy na mambo yake kwenye simu. Jay naye alifurahia kuona Amari anatambua kama ni mdogo wake na amemkaribisha licha ya kutokujali sana. Jay aliachana na Amari akamwendea Enzo ambaye alionekanika hajapishana naye sana na Jay kwa umri wake. Naitwa Jaina. Enzo. Kijana huyo hakupokea mkono wa Jay na wala hakuwa na maelezo mengi ya kutaka Jay ajielezee sana, alikuwa anataja jina lake tu na kunyanyuka kaondoka zake kwenda chumbani kwake. Jay alibaki kutabasamu tu. Kisha akamwendea Zahara na kujitambulisha. Zahara alimtazama kidogo usoni Jay kama anamthaminisha hivi, kisha akapokea mkono wa Jay na kujitambulisha. Naitwa Zahara. Zahara alijitambulisha kisha akawa ameendelea kuwa busy na kutazama TV. Jay akamwendea mtu wa mwisho ambaye ni Ania. Muda wote Ania alikuwa busy kwenye kompyuta yake ya kampuni ya Apple MacBook, na kwenye masikio yake alikuwa ameweka earpods. Alipokuwa kwenye meza ya chakula, ila yeye aliweka kompyuta yake huku juisi ya baridi ikiwa mezani kusindikiza shughuli zake. Alikuwa hasikii chochote, ikabidi Jay amtikise kwenye bega kidogo ili kumshtua Ania. Aligeuka na kumtizama Jay kwa mshangao. Ah, Jay nani? Ah, Jay nani? Ania alimuuliza Jay huku akinyoka kwenye kiti. Ndio. Ah, jamani. Ania alimkumbatia Jay kwa furaha kubwa vibaya mno.
Mpaka shangazi naye alijikuta akiwa anacheka tabasamu pana sana, huku Zahra na Amari wakibaki kuwatizama tu ndugu wao. Yaani nilikuwa natamani kukuona, hatimaye umekuja mdogo wangu, alisema Ania kwa bashasha kweli kweli. Jay alifurahia ni kwamba mara ya kwanza anapewa mahaba kama hayo na ndugu, hiyo ilimpa furaha raha ya ajabu sana. Yaani kwanza ni handsome boy kakaangu, halafu umependeza ise hujakaa kishamba shamba jamani. Ania alimsifia Jay kwa kumshika mikono yake. Asante dada. Huyo anaitwa Ania, dada yako wa mwisho, ila ni mtoto ila sio mtoto wa mwisho. Shangazi alimtambulisha Ania ambaye alikuwa na furaha kuweza kujitambulisha kwa mdogo wake. Yes Jenani, mimi ni dada yako. Karibu sana, hapa ni nyumbani kwetu Jenani. Asante dada. Basi ngoja nimsaidie yule jamaa pale kuingiza vitu alafu tutaongea, alisema Jenani ambaye hakuwa anaweza kumtazama mtu anafanya kazi peke yake. Kwani si anaingiza tu yule Sele? Wacha nimsaidie bwana. Basi twende wote tukamsaidie. Jenani alikuwa ameenda kumsaidia Sele kuingiza vitu ndani. Je, umekuja na tabia mpya umemwambukiza dada yako? Yaani Ania wa kusaidia mlinzi kazi? Alisema shangazi kwa mshangao sana. Waliingiza vitu ndani kisha shangazi akawa amewaita wasaidizi wa kazi ili waje kupanga vitu hivyo sehemu husika, vingine jikoni, kwenye mafriji na vingine kwenye store. Sasa ngoja nikutambulishe kwa wadada wa kazi wa nyumba hii hapa, Ania alimwambia Jay. Walifika wadada watatu jikoni ambapo ndipo walikuwepo Ania na Jay. Wadada hao waliletwa na shangazi. Macho ya Jay yalishuhudia warembo watatu wenye sifa tofauti. Huyu ni Masha, dada kiongozi wa wenzake, ila yeye anahusika na suala la zima la usafi wa nyumba muda wote. Anachapa kazi sana, kama mnavyoona nyumba inang'aa. Ila bila kuficha, huyo ni tulizo la Amari. Ania alimtambulisha Masha kwa Jay na Jay alimpa mkono Masha huku akijitambulisha na yeye. Mimi naitwa Jay nani? Au unaweza kuniita Jay. Karibu sana Jay nani. Jay hakutaka kuhoji maswali mengi kuhusu Masha kuwa tulizo la Amari, ila macho yake alikuwa ameshuhudia uzuri wa Masha kwa sura yenye macho makubwa na lipsi pana, umbo kubwa zuri la Masha, yani hips na makalio makubwa sana. Huyu anaitwa Sumaya, ila tunapenda kumuita Suma. Yeye anahusika na swala zima la usafi wa kufuafua, yani mashuka, nguo, mapazia na vitu kama hivyo vyovyote vile, yani yeye ndo mhusika. Anapiga sana kazi kama mnavyoona, mapazia masafi sana. Macho ya Jay alikuwa ameshuhudia uzuri wa kawaida wa mdada huyo mwenye mwili wa wastani, ila alikuwa na shape nzuri sana, shape ambayo hakuna mwanaume anaweza kupishana naye bila kumgeukia kumtizama mdada huyo. Jay ajitambulisha pia kwa Suma huku macho yake yakifurahia uzuri wa mdada huyo. Huyo wa mwisho anaitwa Urania, ila tunapenda kumuita Ura. Huyo anahusika na swala zima la mapishi, anajua sana kupika na anapiga kazi sio mchezo. Muda wote humu ndani hukosi misosi, mambo ya juisi, keki, mikate, huwezi kukaa na njaa akiwepo huyo mdada. Ila anapenda sana kukaa ndani, waga natoka nje kwa matukio maalum kupika tu, kuandaa chakula na akihitajika tu. Macho ya Jay yalitua kwa Ura ambaye alitambulishwa wa mwisho. Ura hakuwa mnene, alikuwa kiasi japo sio kimbaumbau. Ura alikuwa mzuri sana wa sura, yani sura fulani vya Kisomari, umbo ndo balaa. Licha ya wembamba wake, ila alikuwa na umbo lilikuwa linaendana sana na mwili wake, na alijua mavazi ya kuendana sana na umbo lake. Jamani, huyu ni mdogo wangu, kakaangu, mdogo wetu watoto wote wa Mzee Habuka. Huyu ni mtoto wa mwisho wa Mzee Habuka. Ania alitoa utambulisho wa kuhitimisha ili wakina Masha wamfahamu Jay ni nani kwenye nyumba hiyo. Shangazi alibaki kufurahi tu, alipenda jinsi Ania na Jay walivyokuwa wamezoeana laka na kupendana kindugu, damu nzito kuliko maji, au kama anavyosema Jay nani mwenyewe, damu nzito kuliko uji. Haya anti, ngoja nimpeleke Jay nikamwonyeshe chumba chake. Sawa. Amini alibeba begi la Jay na kutangulia mbele akimuongoza Jay kwenda kwenye chumba chake. Waliingia kwenye chumba kimoja ambacho ndani kilikuwa kina kila kitu muhimu. Vitu vyote ni vya kifahari vya gharama sana. Jakabaki kushangaa tu uzuri wa chumba chake kipi ambacho ataishi. Hapa ndio geto kwako brother, alisema Ania huku akitupia begi la Jay kwenye kabati. Sijawahi kabisa kuwaza kama nitalala kwenye chumba kizuri kama hichi kwa maisha yangu yote. Je, hiki ni chumba chako? Bali kinatoka muda sana alikuwa anasema mara kwa mara kwamba ni chumba cha mwanae Jay nani. Kweli? Je, hakuamini kama baba yake alikuwa amempigia mahesabu kiasi hicho? Ndio. Alafu utasema nataka nini kiongezeke humu ndani? Kwa sababu hichi ndicho chumba cha kawaida kuliko vyote humu ndani. Hata dada wa kazi chumba chao kina vitu vya thamani kuliko humu. Sawa, ila mimi inanitosha hivi hivi. Ila kwa nini wale ndugu wengine wote kama wako sawa? Jerry muuliza Ania.
Ania alikaa kwenye kitanda na Jay naye alikuwa amekaa kwenye sofa zuri lililokuwa liko ndani ya chumba hicho. Kisha Ania alianza kumuelezea baadhi ya mambo kuhusu hao ndugu zake. Oh, wacha nikwambie. Amari yule ana shida moja, wage namsumbua sana. Yule anafanya kazi kwenye kampuni ya baba inaitwa Sarihabu Innovations. Inajihusisha na bidhaa kama vinywaji baridi vya asili, juisi na za miwa, ukwaju, nanasi, bidhaa za ngozi, mabegi, mikanda na vitu vya asili. Vifaa vya nyumbani vinavyokuwa vinatumia teknolojia rahisi, eco stoves, taa za sola. Yeye cheo chake ni Chief Product Designer and Innovation Manager. Anapaswa kuongoza timu ya utafiti na kuja na bidhaa mpya kila miezi mitatu. Ila Amari kila wakati amekuwa ni mtu wa kufeli tu. Huu ni mwaka wa tatu hawajawahi kufanya ubunifu wowote ule wa bidhaa, wakati mtu anayemfuatia kicheo anatoa bidhaa mpaka kila wakati. Baba anamuona Amari ni mzembe. Hicho ndicho kinamsumbua sumbua Amari, kuonekanika mzembe mbele ya babake na watu wengine kwenye kampuni. Je, alikuwa makini kumsikiza dadake huyo mrembo sana Ania. Mara nyingi akivurugwa huko ndo hasira zake anakuja kuzituliza kwa kumla Masha. Kumla Masha kivipi yani? Je, alikuwa ameuliza maana hakuelewa, ila akili yake ilikuwa imefanya kazi haraka na kutambua nini anamaanisha Ania kipindi Ania anafafanua. Wewe uelewi nini hapo? Amari anavurugwa, huaga anakuja kumtoa. Je, akamrukia dada yake huyo na kumziba mdomo. Alikuwa anajua anataka kutoa neno zito ambalo ni tusi. Wewe kumbe chizi. Je, akamuuliza Ania baada ya kutoa mikono yake kwenye mdomo wa Ania na alicheka. Kwani ujue wewe? Si ndio sababu nasikia ili kufukuzisha shule yao? Akauliza Ania huko akiwa anacheka. Hata kama ila mimi ni mdogo wako eti. Konyo zako ndo unizoe. Mimi siwezi kuvunga vunga panatukana muda wote tukiwa tuko wenyewe. Wenzako wote wanajua akili zangu mimi. Da, kumbe wewe ni chenga sana. Haya, nieleze kuhusu wengine. Jinsi walivyokuwa mtu na dada yake ilivutia sana, ilionyesha upendo mkubwa sana kati ya kaka na dada, licha ya kuwa ndio mara ya kwanza wanaonana. Zahara, yule dada yako mrembo yule, ni mwehu yule. Yule ni dokta mzuri kwenye hospitali kubwa sana ya Bijaya, yani hospitali ya mama. Ila anasumbuliwa na mapenzi kama Zuzu vile. Ana mwanaume wake ambaye hasikii, haelewi kuhusu yeye yani. Anamuonga magari, pesa na vitu kibao tu vya hovyo. Yani yeye ndiye ambaye analipa kodi kwenye nyumba anayokaa huyo mwanaume mpumbavu. Msikilizaji, kumbuka Jay anajua dada yake alikuwa analogwa mmoja hivi huko kwa mganga. Baada ya kupata picha ya maelezo anakuja kupewa hapa kuhusiana na Zahara, atachukua maamuzi gani? Kama sio kwenda kumfurumua mganga rafiki yake kule kwamba yeye aitegua mitego ile dadangu arudiwe na akili. Au kumfuata jamaa na kumwasha vibao kwa sababu ashakutana naye kwa mganga akiwa analoga jina kataja kabisa. Zahara sijui nani nani hapo, habuka. Tukutane katika sehemu ya 4 msikilizaji, kupata kujua nini kiliendelea. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Ukija hapo unaipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Simulizi tamu sana ise. Utakumbuka ushachelewa. Usikose. Nakaribisha msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Utakumbuka Ushachelewa. Sitaki Kuoa. Katika sehemu ya tatu kwa tumeishia pale ambapo Ania na Jainani walikuwa wanafanya maongezi chumbani kwa Jainani. Na ndipo akanampa sifa za ndugu zake. Akawa ameanza kumpa sifa za Amari kwamba anafanya kazi kwenye kampuni lakini anafeli kila siku na akikasirishwa na kuja nyumbani kuja kumla Masha. Akamuuliza kitu gani, kama anataka kulopoka tusi pale, lakini akamta kama ziba mdomo. Akamwambia ila mimi ni mdogo wako usiongee. Akasema nyoko ndo unizoe. Mimi siwezi kabisa kuvunga vunga, natukana muda wote tukiwa tuko wenyewe. Wenzako wote wanajua akili zangu. Da, kumbe ni chenga Nieleze kuhusu wengine. Ndipo kama ameanza jinsi kumuelezea kuhusiana na dada yake Zahara. Yule dadako mrembo ni mwehu yule. Yule ni dokta mzuri sana kwenye hospitali kubwa sana ya Bimaya, yani hospitali ya mama. Ila anasumbuliwa na mapenzi kama Zuzu vile. Ana mwanaume wake ambaye hasikia elewi kabisa kuhusu yeye. Anamuonga magari, pesa na vitu kibao tu vya hovyo. Yeye ndiye ambaye analipa kodi kwenye nyumba anayokaa huyo mwanaume mpumbavu. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu ya tatu. Tuko sehemu ya 4 msikilizaji. S Hussein Vumbi ndo mtunzi wa simulizi yetu. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Hapo tunakuwa tunaipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri kupitia WhatsApp nambari yetu hiyo hapo. Tunaendelea na simulizi yetu ya Utakumbuka Ulishachelewa. Alimkuta kwa mganga Dude ambaye alisema anataja jina la Zahara kwenye Kuroga kwake, alianza kuhisi jambo kwa akili za Zahara. Mwanzo alimnunulia gari Subaru Forester, juzi tu kamuhonga gari lake alilokuwa anatumia Mazda CX-80, halafu badala achukue japo hiyo Subaru, hata karudi na Uber mpaka hapa nyumbani. Du, huyu jamaa yupoje kwani? Jali kwa ameuliza, nia yake ilikuwa ni kupata uhakika wa hisia zake. Ngoja nikuoneshe picha yake kwenye Insta yake hapa. Na wala sio kusema eti labda handsome boy kama wewe. Linaitwa sijui upudo. Jay alibaki kucheka maana dada yake huyu alikuwa hana kabisa break ya maneno. Ania alimuonesha Jay picha za upudo. Jay alikumbuka kabisa sura hiyo vizuri kabisa na kuthibitisha hisia zake ni za kweli. Mwanaume huyo anamloga dada yake Zahara. Hakusema kitu ila alijua ipo siku atalifanyia kazi hilo swala. Sawa, mwisho wake utafika tu huyo mtu. Unafika lini bwana? Mimi natamani hata siku nimpige risasi afie mbali kabisa huko. Achana naye. Niambie kuhusu yule jamaa wa mwisho yule. Yule anaitwa Enzo. Baada ya kuzaliwa mimi kafuata yeye, ila nadhani wewe ni kaka yako pia yule. Yule amenyoka kwenye kazi, ni CEO kwenye kampuni nyingine ya baba ya usafirishaji inaitwa Habu Express. Kwenye upande wa kazi hana tabu. Kampuni inaenda, mzee Abuka yeye anahesabu mapato tu. Changamoto zote anamaliza Enzo mwenyewe. Ila tatizo lake ni mkimya sana. Yule mwezi mzima unaweza kusikia salamu yake bila neno jingine lolote lile. Akitoka ni kazini, akirudi ni ndani. Hata kula anakuwa kashakula. Akiwa nyumbani mtamuona tu muda wa kula, zaidi ya hapo ni ndani. Pale ulimkuta kwa sababu tumetoka kula muda mfupi tuliopita. Shida yake nini mpaka na kwa hivyo? Hata hatujui. Na mpenzi ndio anaye. Sawa, huyo atakuwa sawa. Wewe tulia. Wameshindwa hadi madaktari. Muda huo huo mlango kwa umefunguliwa kwa fujo kulikuwa kunaonekana mzee Abuka akiwa anaingia kwa kasi kwenye chumba hicho huku akiwa amekodoa macho kwa mashaka fulani hivi. Aliwatizama Jay na Ania ambao nao walikuwa wanamtizama kwa mshangao. Mzee Habuka alishusha pumzi baada ya kuwaona wanawe hao wamekaa kitandani. Ila alikuwa na mashaka kidogo. Jay alitambua mashaka ya babake, alitambua kuwa na hofu kwa kuhisi yeye ni mbakaji aliwahi kumbaka dada yake. Vipi wewe mzee? Ania alimuuliza babake. Shikamoo baba. Jay nani alimsalimia babake kwa furaha tu. Marhaba, ujambo. Mzee Abuka alijibu ila hakuwa na tabasamu usoni. Vipi, mbona umenuna mzee? Ania aliuliza. Hebu tupishe mara moja. Habuka alimwambia Ania. Haya, kama umeona wivu mie kukaa na kakaangu vile. Je, utakuja nje ukimalizana na huyo mzee hapo? Ania alikuwa ametoka na kuacha mzee Habuka na Jay nani wakiwa chumbani humo. Jay nani? Sitegemee na hapa ukafanya vitendo vya kijinga kwa dada zako kama ulivyofanya huko mamako. Mzee Habuka alikuwa ameongea akiwa anamaanisha hasa. Alikuwa akasimama mbele ya Jay huku akiwa anamkazia macho. Jay akamtazama babake kwa dakika moja nzima bila kumjibu. Alikuwa anajikaza tu ila jambo hilo lilimuuma sana kiasi alikuwa anakaribia kutokwa na machozi. Yaani anakutana na babake baada ya muda mrefu na ni mara ya kwanza kuishi naye kifamilia, ila neno la kwanza ni kuhusu jambo ambalo alipakaziwa. Ila Jay alijua kwamba wa kulaumiwa sio mzee Abuka bali ni mamake. Sio, unanielewa? Mzee Abuka alimuuliza Jay kwa msisitizo. Nilidhani kuja hapa itakuwa ni sehemu ya furaha kwa upande wangu. Wanawake waga wanatumia hisia zaidi ya akili. Na ndio maana kwa mama yeye alikuwa mstari wa mbele kusambaza huo uvumi. Ni kweli mimi ni binadamu nakosea. Ni mwanaume niliyekamilika, ninatamani. Ila unavyolitazama naweza kumtamani dadangu. Kwa sauti ya hisia kali sana Jay alimwambia babake huku machozi yakiwa yanamtoka. Mzee Abuka alikuwa anaweza kusoma ukweli ndani ya macho ya mtu. Aligundua Jay kasingiziwa, hakuwa na haja ya kuthibitisha zaidi. Alikuwa anajua kuhusu damu yake. Alimtazama vizuri Jay, hakuona kama ana ubaya kwa kiwango hicho. Mzee Abuka akamfuata mwanae na kumkumbatia, kisha walikaa wote kwenye sofa. Kwa nini hukuwahi kuniambia kama tuhuma unazotuhumiwa ni za kusingiziwa? Sioni ubaya kwenye macho yako, sikuoni kama unaweza kuzuru mtu bila sababu, sioni kama unaweza kuwa mbaya kwa ndugu zako. Najifunza polepole kwamba hata nikijibu haitabadilisha chochote kile. Haitafanya watu kunipenda na kuniheshimu ghafla. Haitabadilisha mazoea kichwani. Wakati mwingine ni bora kuacha tu mambo yawe. Wacha watu waende. Usipiganie kufungwa. Usitake maelezo. Usifuate majibu na usitegemee watu kuelewa unatoka wapi. Polepole najifunza kwamba maisha yanakuwa bora zaidi ikiwa kama hauangazii kile kinachotokea karibu na wewe na kuangazia kile kinachotokea ndani yako. Fanya kazi juu yako mwenyewe na amani yako ya ndani. Jana alimwambia baba yake.
Mzee Habuka alishusha pumzi ndefu na kumtizama mwanae kwa umakini sana. Kosa kubwa ni kukaa mbali na wewe. Ni sawa unakosa, ila nadhani kuna ubora mkubwa sana ambao unao ambao ungedhihirika kama ungelikuwa uko ndani ya familia yako. Kwa sasa na neno ile nitaanza. Kuna vitu nitatazama kwako. Halafu nitajua ni mambo mangapi ya kweli ambayo niliambiwa kuhusu wewe na mangapi ni uongo. Mzee Habuka alimaliza kuongea na mwanae huyo. Chumbani kwa kina Masha. Hivi mmeona yule mgeni? Suma alikuwa amewauliza wenzake Masha na Ura wakiwa kwa chumbani kwao kwenye kitanda chao kikubwa sana, king bed. Mzuri yule mkaka jamani, alisema Masha. Mimi nikazani ni jicho langu peke yangu. Suma naye alikuwa amesema. Yaani sijui ametokea wapi. Mbona sijawahi kusikia kama kuna mtoto wa mwisho wa Mzee Habuka? Alisema Suma. Wewe unajifungia sana ndani ndo tatizo. Ila Mzee Habuka anasema mara nyingi tu kuna mwanae anaitwa Jenani. Na ndio kile chumba cha mwisho kule ni chake. Basi sijamsikia, ni mimi tu labda. Ila kujifungia ndani ni Ura, sio mimi. Ulania yeye alikuwa mkimya tu muda wote, hakuwa mchangiaji wa mada sana hususani za wanaume. Ila Masha wewe ni shemeji yako yule. Unaliwa na kakake. Ura alitania neno kwa mara ya kwanza kabisa. Kwani vipi mwenzetu unamtaka wewe au? Maana hujachangia chochote kote, umekuja kuchangia kwenye ushemeji. Masha alimuuliza Ura huku akiwa anacheka. Nimekuuliza tu, sijasema kwamba namtaka. Namsifia shemeji yangu, kwani kuna ubaya? Mnasifia mnaonekanika hadi visima vinaloa hapo. Mshenzi wewe. Labda nikuvulie uone, alisema Suma. Ngoja nikachukue tango jikoni alafu ndo uvue wewe mchupi hapo. Hiki kifara sana hiki. Ya ukute ndo kisima kisha loa hapo baada ya kumuona Jay, alisema Masha. Kisima kina maji ndio tunashangaa kuloa, alisema Ura. Kwani wewe si ndo umeanzisha mada za kisima hapa? Upande wa Zahara. Zahara alipokea simu ya mpenzi wake Upudo. Mke wangu, kuna jambo zuri hapa nimelipata. Sauti ya Upudo ilikuwa imesikika kwenye sikio la Zahara ikitokea kwenye simu. Jambo gani mume wangu? Akauliza Zahara aliyekuwa kajilaza kitandani ndani ya chumba chake. Kuna kiwanja kizuri sana nimekiona maeneo ya Geza. Kizuri sana mpenzi wangu, yani pale tukijenga pazuri sana kwa familia yetu. Bei yake ni SD milioni 3 tu mke wangu. Okay, mume wangu nzuri sana. Kwa hiyo nikutumie hela au? Hapana, njoo tukalipie. Alafu pale uzuri tuanze ujenzi, kwa hiyo utanipa hela ya budget ya ujenzi ya kuanzia. Pale hatutaki kabisa kulaza damu mke wangu. Sawa. Kwa hiyo budget ya ujenzi itagharimu SD ngapi kwa kuanzia? Budget ya ujenzi kwa kuanzia ni SD milioni 8. Sawa, kwa hiyo nikukute wapi? Njoo hapa Minazini ba. Haya, poa mume wangu. Simu ilikatwa baada ya mazungumzo hayo yenye utapeli ndani yake. Zahara alipata moto vibaya sana. Jambo lile lilibeba kwa uzito kuliko hata kama angeambiwa na mzee Habuka babake mzazi. Nje. Jay alitoka nje akiwa yupo na Ania kwenye bustani. Umechelewa yani na kusubiri mpaka nikataka kukununa yani, alisema Ania kumwambia Jay. Alifika na kukaa kwenye kiti cha pembeni na Ania. Du, dakika hizi 10 tu. 10 naziona chache. Du, basi shemeji yangu anapata shida sana. Ya hata sina hamu ya kukaa naye kama wewe. Wewe ni ndugu yangu, yeye sina hata ndugu naye. Muda wale alikuwa amefika Zahara akiwa mbio mbio sana. Ani, hebu naomba niingizie SD milioni 5 kwenye namba yangu, kesho nitakurudishia. Ani akashtuka. Ila Jay ndo alikuwa ameshtuka zaidi, maana pesa iliyotajwa hapo ni nyingi sana kwa thamani ya pesa za Sayadi. Yaani hela yote hiyo? Ani alimuuliza Zahara. Niingizie, nimekuambia na kulipa. Wewe akaunti yako haina hela au? Hapana, ila jana nilikuwa nimetoa nyingi sana kumtumia Upudo, alikuwa na safari leo. Hapana, ila jana nilitoa pesa nyingi sana kumtumia Upudo, alikuwa na safari leo. Tena nikitoa pesa hiyo mama ataniuliza, si unajua nikitoa message zinafika na kwenye simu yake pia na simu ya baba pia. Usitaki kuniambia na hizo pesa unazotaka pia unataka kumpa Upudo? Ani alikuwa ameuliza kwa mshangao mkubwa sana. Tunataka kufanya jambo la maana safari hii. Zahara alikuwa ameongea kwa msitizo wenye uhakika kabisa. Jambo gani la maana Zahara? Unanipa hiyo hela au? Sawa. Kwa kuwa unarudisha mimi na kutumia tu. Ania hakuwa na kipingamizi kwa sababu ni dada yake, na pia Zahara akikopa hela waga sio msumbufu kurudisha. Alimtumia kiasi cha pesa. Asante sana. Kesho mapema na kurudishia. Zahara alikuwa ameondoka na gari lake jingine ukiachana na lile alilokuwa amempa Upudo. Hiyo ndio shida dadangu sasa. Zile pesa zote anaenda kumpa huyo mwanaume wake Upudo. Ania alimwambia je, mimi nitahakikisha namsaidia atoke kwenye hicho kifungo. Kifungo gani je? Yule anapenda kipozi sana, ndio hivyo ukiendekeza mapenzi lazima yatakupelekesha tu kama chizi. Na ndio maana mimi siapi kabisa kipaumbele. Sawa, ila ipo siku utanielewa tu.
Alafu si ulisema gari lake kampa mpenzi wake, lile aliondoka nalo lila nani lile? Kila mtoto humu ndani ana magari mawili. Yeye kabaki na moja lile. Muda huo shangazi naye alikuwa amefika hapo bustanini na kujumuika na wana yao. Nimefurahi sana kuona Ania umempokea kwa upendo ndugu yako kuliko ndugu zako wote, alisema shangazi akionyesha furaha yake ya wazi kabisa. Ami huyu ndugu yangu, hao wengine achana nao kabisa na bangi zao, alisema Ania. Na mlivyofanana sasa. Sisi ni mapacha eti. Ilikuwa ni furaha stori za wanafamilia hao watatu. Mzee Habuka alikuwa akitazama akiwa dirishani. Kiukweli alifurahi sana mapenzi ya dadake na mwanae Ania kwa Jenani. Maana baada ya kuonana na Jay alitambua lazima mwanae huyo ana matatizo ya upweke na huenda ndio yaliyompelekea kufanya baadhi ya matukio aliyokuwa anaambiwa. Jambo zuri kwa Mzee Habuka ni kwamba hakuwahi kutoa ile taarifa ya ubakaji kwa familia yake. Ile taarifa aliona ni aibu, hivyo hakuwahi kabisa kuisema. Taarifa ambayo alisema ni ile aje kufukuzwa shule kwa sababu ya ngono. Kosa ni kukaa mbali na huyu mtoto kwa muda mrefu. Ile mama yake kama aliweza kuuza hisia kwa pesa, hashindwi kumsingizia mtoto wake mambo mengi ajabu. Alikuwa anatengeneza mazingira mabaya, ni mchukie huyu mtoto. Mzee Habuka alijisemea mwenyewe. Kwanza kakaangu, hujakaa kama wa kijijini ese, umepiga pamba kali sana, umependeza, sio mshamba. Halafu HB bala. Hebu tupige picha kwanza. Ania alikuwa ameanza kupiga picha na kakake huyo, picha nyingi za mapozi tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti na jumba hilo zuri la kifahari. Wakaenda hadi kwenye maegesho ya magari hapo. Sasa Jay aliweza kuona vizuri magari yaliyopo humo ndani. Yalikuwa ni ya gharama sana na ni mengi zaidi ya hapo, yalikuwa zaidi ya 10 hivi. Du, mbona magari mengi sana alafu ya gharama? Njoo huku nyuma ndo kuna nyumba ya magari kabisa. Ania alikuwa amempeleka Jay kwenye banda maalum lililokuwa liko na magari tu, yani gereji. Jay alibaki kudua. Kwa nini mnauza magari au? Mzee Gato peke yake anatumia magari 8 kwa kutembelea tu, yanayoendana na hadhi yake. Yaani kuna baadhi ya matukio anaenda na magari ambayo hata viongozi wa nchi wakiona wanashtuka. Bado mama magari yake ni matatu. Shangazi ana magari matatu pia. Mawili mimi, Zahala, Amari na Enzo. Wale dada wa kazi wale, kila mmoja na gari la kutembelea akiwa yuko hapa. Ila wanatembelea akiwa hapa. Kwa safari zao sokoni au za usiku, au usiku akijisikia kutembelea ndugu zao. Du, kweli lazima magari yawe mengi. Ila nani ambaye aliwapa mpango wasaidizi wa kazi kwa na magari? Ni Mzee Abuka mwenyewe. Anaishi vizuri sana na watu, ana roho nzuri sana. Yes. Hata simu anazotumia ananunulia Mzee Abuka mwenyewe. Nguo anazovaa zipo nje ya mshahara. Wakiwa na matatizo wanamwambia na pesa anazowapa hazihesabu kabisa kama mshahara. Ila Masha anazidi mshahara na huduma zingine kwa sababu ni tulizo la kaka. Sasa kwa nini blaza asimuoe? Masha anatoka familia ya kimaskini. Amari mwenyewe hawezi kabisa kuwa mwanamke wa kimaskini kijakazi kama Masha. Ila mama ndio hataki kabisa kusikia jambo hilo. Hamchukii Masha ila hataki kabisa kusikia anaolewa na mwanae. Na wewe pia una support Masha asiolewe na kaka. Ndio, hawaendani azi hata kidogo. Je, akitabasamu kidogo akamtizama Ania usoni. Sawa. Kuna kitu kinakosekana kwenye nyumba hii na wanafamilia wake. Kitu gani? Akauliza Ania akiwa makini kumtizama Jay. Tuendelee mambo yetu, nitakuelewesha tu. Ni swala la muda. Anajua kaendelea kupiga picha nyingi tu, kisha Ania aliziposti kwenye WhatsApp, Facebook na Instagram yake hadi Snapchat. WhatsApp status ya Ania: finally blood meets blood, akiweka love Jainani welcome home, akiwa ameweka picha yao pale. Baada ya dakika chache maoni yakaanza kumiminika. Ania akiwa amekaa na Jainani anamuonesha maoni hayo. Melina akasema, kumbe una kaka mwingine, mbona mnafanana lakini yeye kazidi kuvutia. Tasha akasema, Ania, hebu anza kunitafutia nafasi ya kuwa wifi mapema sana, huku akiweka emoji ya kucheka. Huyu Jainani ni husband material kabisa yani. Rema akasema, nimeganda hapo kwa status. Huyu mkaka ana macho ya kuvutia, siamini kama ni wa familia yenu. Mbona mzuri kuliko wote? Akiweka kopa ya malavulavu. Kisa akasema, ndugu lakini sura ya Jenani ni sumu ya polepole. Akiweka emoji ya kucheka, kitabasamu moyo wa mtu nayeyuka. Kama huoni future ya wifi kwangu basi we sio mwenzetu. Akaweka emoji ya kusunya. Warida akasema, yani huyo mkaka ni fine enough, anafanana na wewe ila kwa style ya wanaume. HB hatari. Aisha Emma akasema, alafu vibe zake zinaonekanika tu kwenye picha. Ania huko serious yule kazi ni ama? Ania na Jay walibaki kucheka tu.
Hata nikiposti bidhaa zangu au picha nimepiga hata Marekani hawajawahi kabisa kufumuka kwa kiwango hiki, alisema Ania. Kwa hiyo unataka kusemaje? Au una nyota mawifi watakuja tu wa kutosha hapa. Sasa naelewa kwa nini ulifukuzwa shule. Ndio nimeelewa sasa. Wewe ujue ni mwehu eti. Alafu au mademu wakali kishenzi aisee, kama huyo Rema huyo ni pisi kali vibaya sana. Jaribaki kutabasamu tu maana kimsingi ni mambo yake hayo. Ila hakutaka kuonesha tamaa za waziwazi. Wewe tuangalie kwenye Insta sasa. Maana tokea nimeposti ni dakika 20 zimepita. Instagram post ya Ania, picha ya Ania na Jenani wakiwa kwenye bustani na pozi la kifamilia. Je, alikuwa kwenye nguo zake alizokuwa ametoka nazo safarini, suruali truck ya blue na t-shirt nyeusi yenye maandishi ya blue, juu kofia pama ya blue. Caption Bloodline vibes, welcome home bro. Akaweka kimoyo cha blue pale, afu akaweka hashtag family first, hashtag sibling goals, akaweka nyota pale. Maoni yalikuwa yameanza kumiminika chini ya posti hiyo. Queen Mishi akawa amesema, yani bro wa ukweli kabisa, namba yake iko available kweli au mnaficha ficha? Atinana_Coco akawa amesema, kwa hali hii mtu unajiandaa kuwa shemeji wa familia yenu, DM tafadhali. Akiweka emoji ya kopa la kulia, akiweka emoji ya kulia na emoji ya moto kwa mbele. Atilami_Lasha akawa amesema, bro lakini sio kawaida. Vipi hajaoa? Huyo anafaa kabisa baba watoto wangu kabisa yani. Akaweka emoji ya kucheka. Ati Faith_250 akawa amesema, kama pacha, picha inaonyesha chemistry. Akaweka emoji ya kulia na kucheka. Huyo mkaka is dangerous handsome bwana. Ati V_beauty akawa amesema, Mungu wangu, Ania nipatie tu dakika 5 na kaka yako yani. Akiweka emoji ya kulia na moyo uliochomwa na mkuki. Ati Slay Queen akawa amesema, weka @Jena_direct sasa hivi, tunaomba connection. Ati official_dolly akawa amesema, bro, mbona ana sura ya Heartbreak Premium? Huyo sio wa kuwa tu ndugu, ni wa kupasua roho kabisa yani. Basi comment zikawa zimeendelea kumwagika pale. Mwingine akasema kwamba huyo kaka anaonekanika na busara hata kwa picha safi sana, tafadhali Ania weka namba yake kwenye hiyo bio. Mwingine akasema, mimi nanunua karanga zako zote kuanzia leo, ila tu niite wifi. Ania alikuwa anajibu comment huko akiwa anacheka, wanatazama kwa pamoja na Jenani. Hawa walio comment wote wazuri, kula wote. Kaka na dada walikutana akili zao wote sio nzuri. Wewe kwa hiyo unamtafutia kaka yako madebwe? Shangaza alimuuliza Ania. Sasa kumbe je, nione kweli kaka lijali au sio riziki? Utani ulikuwa mwingi, wanafamilia hao watatu walielewana mno hadi la yani kuwatizama. Majira ya saa 3 usiku familia nzima ilikuwa mezani kwa ajili ya chakula cha usiku. Hata Zahara naye alisharudi. Urania alikuwa ameandaa chakula mezani kama lilivyo jukumu lake kwenye nyumba hiyo. Familia nzima walikuwa wamekaa kwenye meza kasoro Bijaya, yeye alikuwa kasimama. Mimi lete chakula changu ndani. Siwezi kula hapa leo, najisi kinyaa sana kula pamoja na kiumbe haramu kutoka kusikojulikana, alisema Bijaya kwa sauti ya chuki huku akimkata jicho kali Jay na kuondoka zake kuelekea chumbani kwake. Bijaya aliacha hali ya taharuki mezani. Hata Ura naye aliganda kidogo, hakuwahi kumzoea bosi wake huyo kuwa kwenye hali kama hiyo ya chuki za wazi kabisa. Anayebaki kushangaa Nia huku akiingiwa na uchungu kama vile ndo ambaye kaambiwa maneno kama hayo. Shangazi naye aliduaa, hakuelewa kwa nini wifi yake kawa hivyo. Enzo hakupendezwa na jambo hilo, ila alikaa kimya. Hata Amari hakupenda kuona mamake anaonyesha chuki za wazi kama hivyo. Tofauti kwa Zahara ambaye yeye aliona sawa tu. Mzee Abuka alimtazama Jay ambaye alikuwa anatabasamu tu, ila aligundua wazi kwamba Jay anajilazimisha kutabasamu. Sema sawa, ile nauma lakini. Kwa hiyo hapa nyie mmeshtuka nini kwa maneno ya mama? Si anasema ukweli wa moyoni mwake, kuna shida kwani? Akauliza Zahara akiwa anaanza kula. Dokta mzima ila hujui zuri na baya. Hivi unawezaje kufariji ugonjwa wako wewe? Unawezaje kuhudumia mgonjwa anayetokwa na haja, utamsafisha kweli wewe? Amari alimuuliza Zahara kwa mshangao. Tunakula hapa. Acha kutaja haja hapa. Alafu haya mambo ya kifamilia usichanganye na taaluma. Kama maneno hayo ungeambiwa na Upudo ungetambua uzito wake, alisema Ania na kumfanya Zahara akae kimya, maana alihofia baba yake akihoji kuhusu Upudo na kuambiwa mambo yanayomfanyia. Muda wa kula, achana na mzozano hapa, alisema mzee Abuka. Ura alienda kupeleka chakula ndani kwa Bijaya. Jaka ameanza kula huku akiwa kimya tu. Enzo naye alikuwa kimya muda wote. Hakujulikana kama alikuwa Hajafurahishwa au kafurahishwa na tukio hilo? Yaani mama sijui kawaje. Anaonekanika anamchukia mkaka mgeni. Sijamzoea hivi. Ura alimwambia Masha na Suma baada ya kurudi ndani kwao. Kafanyaje kwani? Suma aliuliza. Leo kagoma kula mezani, anasema hawezi kula na kiumbe haramu kutoka pasipojulikana. Kwamba kiumbe haramu ni je au nani? Masha kauliza. Ndio, labda kuna jambo alipo sawa. Ni mambo ya kifamilia ya mwenzangu eh. Ila mkaka wa watu mbona mpole tu anatabasamu tu muda wote. Yaani nimeumia kuona anaambiwa maneno makali kama yale na kuonyesha chuki ya wazi wazi kabisa. Shogangu, mbona hujawahi kabisa kuguswa na mtu yeyote kwa kiwango hiki? Ushazama nini? Suma alikuwa ameuliza kimbea mbea. Achana na mimi wewe. Mzee Abuka alikuwa amekaa chumbani kwao baada ya kumaliza kula, ambapo alipishana na Ura ambaye alikuwa ametoka kutoa vyombo alipokuwa amemaliza mkewe. Mzee Abuka alikuwa ameingia ndani, alikuwa na shauku ya kuongea na mke wake. Mama Amari, ni tabia gani unaonyesha mbele ya mtoto? Mzee Abuka alikuwa amemuuliza mke wake kwa sauti ya upole tu, ile yenye chukizo. Mtoto gani? Bijari muuliza mume wake kwa sauti kavu ya hasira. Kwa hiyo unaona je sio mtoto? Ni mtoto wako sio wangu. Mimi sina mtoto wa nje ya ndoa. Hivi tulishazungumzia hilo swala lakini au? Kuzungumza sio sababu ya mimi kumfurahia mtoto haramu. Bijaya alikuwa mkali, Mzee Abuka aliona hakuna haja ya kurumbana naye, alipanda zake kitandani kwa ajili ya kulala. Hicho kiumbe chako kitaondoka humu ndani, mimi siwezi kulea haramu mimi. Hebu lala, naona umechanganyikiwa wewe. Lala utulize fuvu hilo. Unanitusi baba Amari? Majira ya saa 4 usiku Jay alikuwa ndani ya chumba chake kwenye kitanda kikubwa cha kifahari huku akipulizwa na kiyoyozi kwa mbali. Alichukua daftari yake na kuandika mambo kadhaa. Kuna faida ninayopata kwenye hii nyumba. Shangazi, baba na Ania wamenipokea vizuri sana. Ila Ania nadhani amefanya nijione wa thamani zaidi. Hayo yote nilikosa kwa mama, Kakara. Ndugu zangu wa hapa wengine sidhani kama wamenichukia, ila hawajanizoea tu. Mama wa kambo sio ajabu kunichukia. Kama mamangu mzazi tu alikuwa ananichukia. Mama mzazi kaniita laana huku mama wa kambo akiniita haramu. Ila ya maisha. Nitafanya jambo kwa ndugu zangu wote kiasi watajuta kwa nini nimechelewa kuja hapa nyumbani. Niacheni mimi. Najua jinsi gani naweza kuishi na hawa ndugu zangu. Kama kawaida alikuwa ameongea na marafiki zake wa kufikirika sisi hawa hapa. Alfajiri saa 11 Jay alikuwa ameamka akavaa nguo zake za mazoezi chakavu kidogo na kutoka zake nje akaanza kufanya mazoezi kwenye bustani. Alifanya mazoezi kwa dakika 45 hivi, huku mlinzi Sele akiwa anamshangaa tu. Kimsingi Sele alikuwa anamkubali Jay kwa sababu alimuona na tofauti tokea amefika. Yeye ni mtu pekee ambaye anajali kumsaidia mlinzi. Jay alimfuata Sele alipokuwa ametulia kwenye kibanda chake kile cha getini. Mambo vipi blaza Sele? Apoa vipi ndugu yangu? Karibu tu ukae kwenye kiti hapo. Sele akamkaribisha Jay akae kwenye kiti ndani ya kibanda hicho. Anaona umeamka kupasha viungo kidogo ndugu yangu, alisema Sele. Anajua sisi tulitoka mtaani huko kijijini. Mida kama yoga tayari tupo shamba mzee. Tunapiga jembe mzee kuliko hata ng'ombe wa kazi. No, nakubali. Ila kweli ni tofauti sana na wote humu ndani. Wewe unaendana kabisa na mzee mwenyewe tu yani. Mzee naye anajua maisha tofauti na ndugu zako wengine. Hakuna faida nyingi za kuishi maisha tofauti tofauti. Sasa maisha ya mtaa huaga yana mafunzo mengi sana. Kwa sababu kuna muda mtaani kuishi kunahitaji ujiongeze sana. Mtaa unahitaji ujitume, utumie akili muda mwingine na nguvu pia. Unajua maisha ya mtaani ni shule isiyokuwa na kuta, lakini yenye walimu wengi kuliko vyuo vikuu. Kila kona kuna somo. Kuna wakati huna chakula, lakini unajifunza namna ya kushukuru. Kuna wakati huna rafiki, lakini unajifunza namna ya kuishi na watu. Kuna wakati unadhalilika, lakini hapo ndipo unapotengeneza heshima yako ya ndani. Maisha ya mtaani yanakufundisha kutumia kila tone la akili ulionayo. Unakuwa na busara isiyoandikwa vitabuni. Maamuzi ya mtaani ni haraka, ukikosea unaweza kufa au kupotea. Kwa hiyo mtu wa mtaani anayejitambua Sele huwaga na maarifa yanayopita hata ya wasomi. Na ndio maana nasema mtu aliyekulia mtaani kisha akajua namna ya kusimama mwenyewe, huyo ni mtu mkubwa. Ana heshima, ana akili na ana nguvu ya kweli. Hana diplomas lakini ana darasa. Da! Ndio kutazama huwezi kuzani kabisa kama una upeo mkubwa kama huo mdogo wangu. We kama kadhali vile yani. Acha mioyosho Sele. Jali cheka tu kwa akiwa ananyanyuka kwenye kiti. Amengoja niingie ndani hapo. Hapo aje. Wewe unakuja basi tunapiga story hapa. Hiyo ni lazima, usijali blaza. Alipatapata shida sana kufungua mabomba ya kuogea kisasa kwenye bafu hilo, ila mwisho alifanikiwa. Da, haya mabafu ya kishua fanaleki. Yaani mimi nimezoea makopo yetu tu kule naoga kama vile unafanya mazoezi yani. Je, alikuwa ametoka nje na kwenda jikoni mida hiyo ya saa 12 kasoro Jay alikuwa amefika jikoni akawa ametoa nyama kwenye friji na kuanzia kuandaa supu, akiwa anachanganya na viungo vizuri kabisa kutoka kijijini kwao Kakara. Jay alikuwa amepanga kuandaa supu tamu kwa ajili ya watu wa nyumba hiyo. Ura alifika jikoni naye mida hiyo alishtuka kumuona Jay akiwa jikoni anapika. Ura alishika kifua chake maana hakutegemea kumkuta Jay jikoni. Jay alimuona Ura alivyokuwa ameshtuka. Dada, umekutana na jini au? Jay alimuuliza Ura. Sikutegemea kukukuta hapa, unafanya nini? Ura akamuuliza Jay kwa mshangao huku bado akiwa ameshika kifua chake. Naandaa supu. Kazi zote za jikoni zinanihusu mimi. Najua, ila mimi nimeamua kuandaa supu kwa ajili ya watu wote wa nyumba hii. Au na wewe umepanga kufanya hivyo? Hapana, ila ni usijichoshe mrembo, hebu kaa hapa. Jamani Jay. Ura alikuwa ameshtuka kunyanyuliwa na kuwekwa juu ya meza ya jikoni, meza iliyojengwa jikoni hapo. Ura hakutegemea kama Jay angembeba na kumweka hapo tena, alimbeba kwa kumshika kiuno tu. Jay amechangamka vibaya sana yani. Tulia unywe supu tamu kutoka kwa mtoto kutoka shamba. Ura alibaki kimya tu akimtazama Jay ambaye alikuwa akiendelea kugeuza geuza supu kwenye jungu kubwa. Ulijuaje zinapokaa sufuria? Ura alimuuliza Jay. Kwenye nyumba sikuwepo, ila malaika wangu alikuwepo. Ura alibaki kucheka kwa majibu ya Jay, ila alipenda uchangamfu wake, japo ndani ya moyo wake bado alikuwa anawaza msisimuko alikuwa ameupata baada ya kubebwa na Jay tena kwa kushikwa kiuno. Ura alibaki kumtizama Jay. Sio ucheshi, ila tabasamu la Jay kila alivyokuwa anaongea lilikuwa linamtekenya ndani kabisa ya mtima wa Ura. Haya, onja mzigo huo. Jay alikuwa ameweka supu kwenye bakuli na kumpa Ura ambaye alichukua na kunywa mchuzi kwa kijiko na kipande cha nyama. Ura alijikuta akiwa anafumba macho kwa utamu wa supu hiyo. Nani kakufundisha kupika supu nzuri kama hii? Azoto vijijini nafanya mambo mengi. Halafu hii sio nzuri, ni tamu. Kweli uzuri wewe ndiye mzuri, ila sio supu. Jay alikuwa ameendeleza utani wake ambao ulikuwa unazidi kumfanya Ura mzoee. Ura hakujibu hapo, alishia kutabasamu kwa sababu alishikwa na aibu. Jay aliongea hivyo huku akiwa anamtazama usoni. Jay naye alifanikiwa kuona uzuri wa Urania. Ura alikuwa mzuri sana. Alipendeza hata kwenye hilo vazi lake la kanga. Usiniangalie hivyo bwana. Ura alikuwa ameongea kwa anafumba macho yake asimuone Jay alivyokuwa anamtazama. Sasa unafumba macho vipi yani? Sasa tuachane nayo. Mzee Abuka anatoka saa ngapi? Ura alifumba macho yake na kutoa simu yake kwenye mfuko wa aproni akatazama saa, ilikuwa ni saa 12:30. Midai ndio uwaga anaondoka. Tena yule pale. Ura alikuwa amemwona Mzee Abuka akiwa anakatiza kutokea chumbani kwenda sebuleni kupitia uwazi mdogo wa jikoni. Mzee Abuka aliyekuwa kwenye vazi lake la suti za gharama. Jay aliweka supu kwenye bakuli na kuibeba kwenye sinia la udongo na kuwahi sebuleni ambapo alimkuta babake yupo hapo kasimama. Baba, kuna supu hapa kwa ajili yako. Mzee Abuka alishangaa utaratibu wa supu asubuhi asubuhi. Umeandaa hiyo supu? Ndio baba. Mzee Abuka alitazama saa yake ya mkononi kisha kama amepokea supu na kuonja kidogo, alikutana na utabu ambao ulimfanya akae kwenye sofa kwanza. Mzee Abuka alikunywa supu kimya kimya mpaka alipomaliza baada ya dakika 10 hivi. Nataka kufundisha kupika supu ya hivi. Sio watoto vijijini tunaweza kupika hata supu ya popo na ikawa tamu. Lakini cheke kwanza. Safi, umefanya vizuri sana Isa. Naona umeitengeneza siku yako kuwa nzuri mapema sana. Mzee Abuka alisifia kipindi Jay akiwa anampokea vyombo na kwenda navyo jikoni. Asa wewe Jay, mimi naondoka. Hebu njoo nitoe hadi hapo nje. Jay alitoka jikoni baada ya kupokelea vyombo na Ura. Yeye alitoka nje na baba yake walifika kwenye gari. Mzee Abuka alikuwa ametoa kitita cha pesa nyingi tu kama zaidi ya SD 200,000 na kumpa Jay. Baba, pesa zote za nini hizi? Kanazo. Hapo wenzako wamekuacha mbali sana. Wenzako hela kama hiyo wanaona ndogo sana. Asante baba, ila mimi nataka kazi ya kufanya, sio kupewa hela tu. Sikiliza, kaa nyumbani, ukijisikia kutoka kwenda kutembea utaniambia. Huu ni muda wa kukaa kwenu. Najua umezoea kujishughulisha, ila kwa sasa hivi kaa kwanza nyumbani. Uzoeane na familia yako, mimi nitakupa pesa na huduma zote. Mimi kama babako nataka kukufanyia baadhi ya mambo kwa sasa kabla hujaanza kujishughulisha. Mzee Abuka alikuwa ameondoka zake akiwa amegoma Jay kufanya kazi kwa kipindi hicho. Jay alibaki kutabasamu tu, maana babake alionyesha hamu ya kumuona akiwa nyumbani. Ni jambo alilokuwa analikosa kwa muda sana. Jay akarudi ndani akakutana na Amari, naye alikuwa anataka kutoka, ila alikuwa anasubiri kifungua kinywa ambacho kazoea ni maziwa, mkate na mayai, ila Jay alimpelekea Amari supu. Leo tumeandaliwa supu au? Alafu mbona umeamka mapema kama vile na wewe unaenda kazini? Bro, onja pishi langu hilo. Amari aliguna na kuchukua kipande cha nyama na kutia mdomoni. Hii umepika wewe? Akauliza Amari huku akiwa anapola bakuli la supu na kwenda nalo kwenye meza ya chakula, dining room.
Kula blaza. Enzo naye katoka, alikutana na supu alivyokula alibaki kumtizama Jay kwa macho ya kutokuamini, ila hakuwa muongeaji Enzo. Zahara yeye alikaribishwa supu ila aliishia kumpandisha na kumshusha Jay huku akibinua midomo yake na kumnyari kama anatizama kinyesi hivi. Ura, kama kuna kifungua kinywa niletee. Hawa watu wengine tusije tukalishwa uchafu tu hapa. Ula alina kifungua kinywa mezani ila wanaotaka kula wale. Karibu na kifungua kinywa tayari. Ula alimwambia Zahara, asante sana mdogo wangu. Zahara tabia yake mbaya ilikuwa ni kwa Jay tu. Bijaya alitoka ndani na yeye Jay bila hiana akamwahi Bijaya na kumkaribisha supu aliyokuwa kaibeba kwenye bakuli lililokuwa limejaa sahani ya udongo. Bijaya aliipiga sahani hiyo kwa mkono wake, sahani kaenda chini pamoja na bakuli vyote vikapasuka. Kazi tunayo hatuna wasikilizaji? Kazi tunayo. Bakuli na sahani vilipasuka na supu kumwagika. Je, hakushangaa sana, alitarajia kama supu inaweza isipokelewe japo hakutarajia kama Bijaya angemwaga supu hiyo. Amari na Kenzo alishangaa mama yao kawaje na roho mbaya kiasi hicho. Hata Zahara naye alishangaa kidogo. Hapo umezidi mama. Kwani ungekataa bila kufanya hivyo angekulazimisha? Alisema Zahara. Bijaya kumjibu Zahara, we takataka, futa hapo chini na taili zingae. Tena sasa hivi. Bijaya akamwambia Jay, sawa mama. Usiniite mama wewe mwanaharamu. Mimi nitasafisha mama, alisema Masha ambaye alikuwa amefika sebuleni kwa ajili ya majukumu yake ya usafi. Nataka huyu aliyechafua asafishe mwenyewe, Bijaya alisisitiza. Ura naye alisimama kwenye mlango wa jikoni akiwa anashangaa tabia mpya ya Bijaya, tabia mbaya ya unyanyasaji. Vifaa vya kudekia viko wapi na Masha? Jay alimuuliza Masha. We Jay, kaendelea mambo yako tu mengine. Masha atasafisha hapo, alisema Amari huku akiwa anatoka zake nje kuelekea kazini. Bijaya alibaki kubinua midomo yake. Aliyosema ni mwanae ila ni baba namba 2 wa familia hii, na kapinga swala la ndugu yake huyu kufanyishwa usafi. Alafu Masha hakikisha dogo hahusiki na kazi za usafi humu ndani. Tena alafu Masha hakikisha dogo hahusiki na kazi ya usafi humu ndani. Tena msimuoneshe hata vifaa vinapokaa. Enzo alikazia. Kauli yake ndo ilikuwa ni nzito zaidi, maana Enzo ni mara chache kumuona akiwa anaongea. Mpaka akiongea anamaanisha kweli kweli. Bijaya moyoni mwake aliona kama wanae wote hawahisi maumivu anayopitia yeye kwa kumuona Jay yuko humo ndani. Alihisi mpango wake unaenda kufeli, mpango wa kufanya Jay asiishi humo ndani. Zahara naye aliondoka zake, Enzo na Amari ndo alikuwa ameondoka zao kazini. Jenani hakujali kabisa kuhusu kilichotokea. Akiwa jikoni aliendelea na furaha yake kama aliyokuwa ameamka nayo. Hata Masha naye aliyekuwa anafutafuta masinki ya hapo jikoni alimshangaa Jay. Shangazi anaamka muda gani? Jay alimuuliza Ura. Huaga anaamka saa 2. Kazini kwake anaenda saa 3 hivi. Ura alimjibu Jay huku akiwa anamtazama usoni ili kuhakikisha kama kweli yupo sawa. Shangazi anafanya kazi gani kwani? Ana saluni yake mjini huko. Ndo anafungua saa 3. Ofisi inafunguliwa saa 1 asubuhi ila bosi ndo anaenda saa 3. Sawa, na Ania anaamka saa ngapi? Na huyo hataeleweki. Siku nyingine anawahi, siku nyingine anachelewa. Poa, tubebe supu tuwapeleke huko kwa vyumbani mwao. Ila je, wewe ni wa ajabu. Ina maana hujachukia? Aliuliza Masha akimtazama Jay. Hata huzuni hana, Ura kadakia. Kwani kuna nini? Sumanako amefika hapo jikoni na kuuliza. Ura alitazama kama Bijaya hayupo maeneo hayo, alipoona hayupo alimjibu Suma. Kaandaa supu kampa kila mtu. Zahara alikataa supu ila bora yamekataa. Mama kaimwaga makusudi kabisa alafu kamwambia apige deki. Ila Amari na Enzo ndo akazuia. Cha ajabu hata hajasikia vibaya. Wewe je, kwani Suma akumalizia kuongea kapewa bakuli la supu. Kisha Jay akawa ameendelea kupakua supu akampa na Masha. Piga supu pate nguvu ya usafi. Wewe je, nani kakufundisha kupika supu tamu kiasi hiki? Hata mimi mwenyewe mtu. Jibu la Jay kumjibu Suma. Wewe je, nani kakufundisha kupika supu tamu kiasi hiki? Hata mimi mwenyewe mtamu. Jibu la Jay kumjibu Suma likawachekesha wote. Wewe jana nilikuona mpole, wewe jana nilikuona mpole kumbe ndimu wewe, alisema Masha huko akiwa anafurahia utamu wa supu. Mimi bado hujanijibu. Kwa nini hujachukia wala kuhuzunika? Mtaani nilijifunza kitu kimoja kikubwa sana. Usikate tamaa kwa sababu ya mtu mmoja ambaye hajui thamani ya jitihada zako. Ukiwa mtaani unaweza kuwapa watu chakula chako cha mwisho, lakini wakakutukana.
badala ya kukushukuru. Unaweza kuwaokoa watu kwenye umauti, lakini bado wakakuona hufai. Lakini maisha hayo ndio yaliyonijenga mimi. Jay alitabasamu kidogo akawatizama Ura, Masha na Suma ambao walikuwa wanamtazama kwa makini na kumsikiliza zaidi ya wanafunzi watiifu wanavyomsikiliza mwalimu wao. Nilijifunza kukubali dharau bila kuibeba rohoni. Niliwahi kufukuzwa mtaa mzima nikiwa na njaa. Nikakutana na mtu akanipa kipande cha mkate, akaongezea tusi juu yake. Nilikula mkate ule na nikamshukuru kwa tusi lake, maana niliamini tusi haliumizi moyo kama moyo wako umejifunza kusamehe. Leo mama hajakubali supu yangu, ni sawa. Kesho nitampa tena, na kesho kutwa pia. Sio kwa sababu napenda kudharaulika, ila kwa sababu moyo wangu umezoea kubeba uzito wa chuki bila kusinyaa. Nimeumbwa kuwa na moyo wenye kupotezea kuliko kuhifadhi maudhi. Akumbe ndo una busara kiasi hicho, alisema Suma kwa mshangao. Alitabasamu tu na kubeba sahani lenye bakuli ya supu juu yake, na Ura naye alibeba nyingine. Ura alitangulia mbele, Jay akamfuata kwa nyuma. Alishuhudia uumbaji wa Mungu kwa kiumbe Urani ambaye hakuwa mnene ila alikuwa na shape. Tena kanga ilikuwa inapata tabu kwelikweli kutikisika kila alipokuwa anapiga hatua. Jay alibaki kumezea mate tu supu hiyo, tofauti na supu za kwenye bakuli. Walianza na chumbani kwa shangazi, wakamgongea. Alipotoka akampa supu aliyobeba Ura. Leo ni supu? Akauliza shangazi baada ya kusalimiana na Ura na Jay. Mwanao huyo kakupikia supu leo. Hii kapika Jay? Mbona tamu hivi? Baada ya hapo Jay alikuwa ameenda kwenye chumba cha Ania. Kwa dadangu niache nitampelekea. Jay alikuwa ameenda mwenyewe kumgongea Ania. Nani? Ania alikuwa ameuliza. Jay hapa. Alijibu Jay, ingia tu, mlango sijafunga huo. Jay alikuwa ameingia ndani na kumkuta Ania bado kajilaza akiwa yuko kwenye mavazi ya kulalia. Vipi na hadi saa hizi dada? Kwani saa ngapi? Ania alikuwa ameuliza huku anatazama saa ya chumbani kwake. Ui, leo nina wageni kazini jamani. Ania alikuwa ametupa shuka na kunyanyuka. Kunywa supu kwanza dadangu. Umepika supu je? Ania aliulizwa kwa anapokea supu hiyo. Upande mwingine, ndani ya kampuni ya Salhabu Innovations kulikuwa na tukio kubwa la uzinduzi wa bidhaa mpya, juisi ya Natura Fresh. Ilikuwa ni ubunifu wa Makubu, ila wazo lilikuwa la Amari. Makubu akamovertake. Ukumbi mkubwa wa mikutano wa kampuni ya Salhabu Innovations ulikuwa umejaa mapambo ya kuvutia, maua ya kijani na meza yenye nembo ya kampuni. Vyombo vya habari vilikuwa tayari, kamera zikiwa zimelenga mbele ya jukwaa kuu lilikuwa limepambwa kwa bango kubwa lilikuwa linasomeka uzinduzi rasmi juisi mpya Natura Fresh. Makubu alisimama jukwani akiwa na suti ya kifahari, uso wake ukitabasamu kwa kujiamini. Alijua huu ni wakati wake wa kung'ara. Akamwangalia mzee Habuka aliyeketi mbele kabisa akiwa na tabasamu pana la kifahari, akionekana kuzidiwa na hisia. Makubu alikuwa ameanza hotuba yake. Leo ni siku ya kipekee sana kwa familia ya Salhabu Innovations, siku ambayo tunazindua sio tu bidhaa bali ni ndoto. Juisi ya Natura Fresh imetengenezwa kwa viwango vya kimataifa, ikilenga afya na ladha ya kipekee kwa kila mtu wa sayari. Watu walipiga makofi, kamera zikang'aa. Tumechukua muda kuchunguza ladha bora, tumeajiri vijana, tumejenga viwanda vidogo, na hii ni zawadi yetu kwa jamii. Natura Fresh haipo tu kama juisi, ipo kama mabadiliko. Mzee Abuka alitikisa kichwa kwa kuridhia, kisha akasimama na kumsogelea Makubu jukwani. Makubu, nimeona kazi yako, nimeona bidii yako. Kampuni hii inahitaji watu kama wewe. Hongera sana, alisema mzee Abuka huku akiwa anamkumbatia hadharani. Amari alijaribu kutabasamu na kuunga mkono, lakini moyoni alikuwa amechukia sana. Hakutaka kuonesha hiyo hadharani, aliumia kimya kimya. Najivunia kukuza vipaji kama Makubu. Mzee Habuka alikuwa ameongezea mbele ya waandishi. Wakati watu wanapiga makofi na vyombo vya habari vikiwa vinachukua picha, Amari alisikia kishindo cha moyo wake kikimweleza ukweli mchungu. Anatengwa na kampuni ya baba yake na Makubu anazidi kuonekanika kuwa mrithi bora. Baada ya uzinduzi, Amari inatakiwa tukatae unyonge kwa huyu jamaa, Oscar alimwambia Amari wakiwa ofisini. Wewe nawe kila siku maneno yako hayo tu, hauna mbinu msee wewe. Amari alikuwa ameongea kwa anaondoka zake. Usinitukane na leo sikufuata kule zako. Amari aliingia zake kwenye gari la gharama akaondoka kwa mwendo mkali akiwa na hasira. Ofisini kwa mzee Abuka, Makubu alikuwa amekaa kwa utulivu, lakini macho yake yalikuwa yakiangaza kwa umakini.
Alikuwa amevalia suti nyeusi ya kifahari, karatasi za uzinduzi kwa ya juisi mpya zilikuwa mezani mbele ya mzee Abuka. Alikuwa ametabasamu muda wote wa mazungumzo, ila moyoni kulikuwa kuna wingu la chuki. Mzee wangu, kwanza kabisa nashukuru kwa sapoti kwenye hili la juisi ya asili fresh. Tumepiga hatua kubwa sana na najua kabisa ushindani sokoni utatikisika. Alisema Makubu kwa sauti ya utulivu. Makubu, umefanya kazi kubwa sana. Nimekupenda tangu siku ya kwanza kwa sababu ya uaminifu na bidii zako. Makubu alicheka kwa unyenyekevu kisha akawa amenyanyua karatasi nyingine. Amari naye angelikuwa kama wewe tungefika mbali sana. Kuna jambo dogo tu ambalo ningependa kuligusia, japo sio la moja kwa moja. Sema tu, hapa ofisini hakuna kuficha. Nadhani kuna muda ili kufanya kijana wako awe na bidii zaidi ni kumuonesha namna fulani hivi, kama ukatili baridi hivi, ili atambue thamani yake. Alisema Makubu kwa sauti ya ushawishi wa ushauri. Kwa maana gani labda? Hili ni wazo ambalo sio la moja kwa moja, ila kama atakuwa na feli kila mara na bado anaondoka hapa kwa hasira akiwa yuko ndani ya Cadillac Escalade, Range Mercedes, Porsche, sidhani kabisa kama atakuwa anaona simanzi ndani ya moyo wake. Inatakiwa tambue uzembe wake unashusha kwenye luxury yake pia. Ndani ya miezi mitatu tu anazindua bidhaa yake na yeye. Unamaanisha nimbadilishie magari nimpe ya kawaida tu kwa kigezo cha uzembe wake? Ndio, japo sio wazo la moja kwa moja na sio la haraka. Ni wazo zuri sana hilo. Upande wa Enzo. Enzo alikuwa ofisini kwake ambapo mida hiyo ya mchana alitembelewa na mpenzi wake. Enzo ni mkimya sana, ila ni mchangamfu akiwa na mpenzi wake, kwa maana kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema mpenzi wake ndiye furaha yake. Mpenzi wake Aziza mwenye miaka 23, Aziza ni mzuri sana, ana asili ya Kiarabu ila umbo lake la Kibantu. Ndani ya ofisi ya Enzo, Aziza alikuwa amekaa kwenye mapaja ya Enzo akiwa anapeana denda moto moto. Hiyo ilikuwa ni salamu ya kimahaba zaidi. Nimekuletea wali na nyama ya bata leo. Aziza alikuwa amemwambia Enzo kwa kana mtazamo kwa macho maregevu sana. We, na unavyojua kupika sasa. Nahisi kutokwa na udenda. Sasa wewe ndo maisha yangu mwenyewe. Sasa wewe ndo maisha yangu yenyewe. Na unajua kwenu unaishi kama roboti wewe. Kama wewe roboti mwenyewe. Ndio hivyo, lazima nihakikishe kwamba unafurahia. Asema leo asubuhi nimefurahi sana. Kuna mdogo wangu huyo katoka kijijini aisee kapika supu tamu vibaya mno. Mdogo gani tena? Kaja lini? Mbona kwenu nilikuwa nimetoka juzi tu. Oh, we naye una maswali mengi. Mdogo wangu anaitwa Jainen. Katoka Kakara kafika jana tu. Ila dogo mcheshi mpaka raha yani. Napenda jinsi alivyo, hana hata hasira yani. Ana miaka mingapi? Sijajua, ila hatujapishana sana. Kama sio mwaka mmoja basi miwili. Anatokea wapi? Kakara. Watu wa Kakara waga ni wa karibu sana. Anaki awe hivyo huyo shemeji yangu. Natamani nimuone kwa sababu sijawahi kuona unamsifia ndugu yako kiasi hicho. Ukija utamuona. Enzo alikuwa ameongea huku mkono wake mmoja ukiwa unapapasa paja ndani ya sketi fupi ya Aziza. Mkono ulikuwa umeambambana paja, mwisho ukaenda kuishia kwenye kiupi na kuzama ndani, ukianza kukichezea kitumbua cha Aziza. Stori zikawa zimekata, ikaanza miguno ambayo nayo ilikata kwa muda baada ya midomo ya wawili hao kuanza kunyonyana kwa fujo. Dakika 6 baadaye Aziza alikuwa ananyonya tango kama ice cream za Bakhresa. Ilisikika miguno mizito ya kiume kutoka kwa Enzo. Aziza alimudu vyema sana shughuli, ni kama alianzisha yeye. Dakika 10 baadaye Aziza alikuwa juu ya meza ya ofisi akiwa amepanua mapaja yake manu kabisa. Enzo alikuwa mbele yake akipiga piga tango kwa kasi na kufanya Aziza apige kelele kama vile hawapo ofisini. Baada ya dakika 15 hivi Aziza alikuwa kashikilia meza, kainama mzigo kamsusia Enzo ambaye alikuwa anakula kitumbua kama vile ndio kazi yake iliyomweka humo ofisini. Dakika 30 zikatosha Aziza kupiga magoli yake mawili na Enzo moja la ushindi. Huko kungonoka sio sababu ya Enzo kuwa mzembe kazini. Enzo ni jembe la kazi, sio mchezo. Turudi nyumbani sasa. Jana alikuwa yupo na Sele kwenye kibanda cha mlinzi, walikuwa wanapiga story. Maana muda huo watu wa kupiga nao story hawakuwepo kama Ania na shangazi. Da, sasa unajua nini Jay? Mimi hapa nalipwa vizuri sana. Hata kuishi naishi vizuri hapa. Si unaona hata ile nyumba nayolala ambayo hapo wanaita banda la mlinzi. Alisema Sele huku akiwa anamuonyeshea Jay nyumba iliyokuwa pembeni mita kama 20 kutoka getini pale upande wa kulia, tofauti na walipokuwa wamekaa wao kwenye kibanda kidogo upande wa kushoto. Ile nyumba kwa mtani mtakijenga ni jumba kali sana. Na unasifiwa umepambana sana, alisema Jay. Ewa, hapa ni nyumba ninayoishi mimi, wenyewe wanaita banda la mlinzi. Na nimepewa uhuru wa kuoa na kuishi hapa hapa. Ila nimeona hapana, siwezi kuleta hapa familia yangu.
Si unajua tena sisi wa hali ya chini wengine wanaweza kuja hapa na tabia tofauti ambazo zitaleta shida kwenye familia za watu. Ni kweli kabisa. Ila hiyo sio inayonisumbua mtaani. Ila hiyo sio inanisumbua. Mtaani mimi nimejenga nyumba nzuri kama hiyo wanayoita banda hapa. Kwa sababu mshahara ninaolipwa hapa baadhi ya maskari hawalipwi. Sio nyumba moja, ni mbili. Sasa sijui ni na nini. Nyumba moja wanaishi ndugu zangu na nyumba nyingine naishi mimi na mke wangu na mwanangu mmoja. Kumbe ushaoa kaka? Nimeoa ndugu yangu. Ila sasa hao ndugu zangu ni kama hawaoni juhudi zangu nazokuwa nawafanyia yani. Da, hilo linanisumbua kichwa ise. Najitahidi sana kuwasaidia ila uwaga wananilipa lawama tu yani. Sele alikatisha kuongea baada ya kusikia hodi getini. Alitazama kwenye TV ndogo iliyokuwa inaonyesha matukio ya nje kupitia kamera. Ngoja nifungulie Madam Rukia huyo. Ni rafiki yake na Madam Jaya. Poa. Sera akafungua geti na gari la mgeni huyo wa Bi Jaya alikuwa limeingia ndani. Kisha Sera akawa amerudi kwenye kibanda chake kuendelea na stori zake na Jay. Acha kusubiri waweze kuchukua hatua. Toa nguvu kwao. Shirikiana nao. Kuwa kwanza kuwatumia message. Piga simu kwao, wape upendo. Kuwa mnyonge, toa juhudi. Kama hawajarudisha hisia hizo, basi songa mbele. Maisha ni mafupi sana kusimama na kusubiri. Kama wanajali kweli, watakutafuta kimya kimya. Watakufuata kwa njia yako, wataambatana na wewe. Usiendelee kujishusha katika uhusiano wa upande mmoja. Amini kwamba watu sahihi watathamini juhudi zako, juhudi za kurudisha kile unachostahili. Muda ambao akiwa anaongea, Madam Lukia naye alikuwa amefika hapo ili kumsalimia Sele kwa sababu Sele ni mlinzi wake wa zamani kabla ya kuanza kufanya kazi hapo kwa Mzee Abuka. Habari zenu, alisalimia Madam Luki. Salama tu, habari yako? Walitikia Je na Sele kwa pamoja. Vipi hali yako Sele? Madam Luki alikuwa amemuongelesha Sele ila macho yake yalikuwa busy kumtazama Jay kama anamthaminisha hivi. Salama tu madam, vipi familia? Mungu anajalia. Huyu kijana ni nani? Mbona sura kama ya Ania hivi? Huyu mtoto wa Mzee Abuka wa mwisho. Oh, karibu kijana, umekuja lini? Madam Lukia kama amemkarimu Jay. Asante, na we karibu nyumbani mama. Mimi hapa mwenyeji kabisa, we ndo mgeni. Abi mkubwa, mimi mwenzio siwezi kukata tamaa ila kamba nishakata. Abi mkubwa, mimi mwenzio siwezi kukata tamaa ila kama kamba nishakata. Kwa hiyo sina kamba mguuni, mimi sio mgeni. Madam Luki alibaki kucheka kicheko ambacho alikuwa ameshare na Sele. Kipindi nakuja hapa nilisimama kusikiliza nondo ulizokuwa unatema, unaongea mambo mazito sana, mambo deep sana. Ila kumbe ukiachana na busara zako ni mcheshi pia. Hakika sijaona mtoto wa Habuka mwenye sifa kama zako. Madam Luki alikuwa amemsifia Jay baada ya kuongea naye maneno machache tu. Ila kuna jicho alilokuwa anamtizama Jay halikuwa jicho la kawaida, jicho lenye matamanio fulani hivi. Jay aliona hilo jicho ila alipotezea. Hamjui huyu muhuni wetu huyu, namba 45 hapa. Uchichi ni sehemu ya maisha yangu. Najua maisha ni mafupi sana kuwa serious muda wote, tunapoteza ladha ya kuishi. Ni kama chakula tu kizuri kikikosa chumvi, kinabaki kuwa chakula kizuri ila sio chakula kitamu. Unaonekana wewe ni kamusi ya maneno. Unaitwa nani? Naitwa Jenani au Jet Li, Jack Chan, handsome boy wa Kakala, mfalme wa busara, ila hautokosea ukiniita fala. Haya bwana, mimi ngoja niwaache maana mbavu zangu siwezi kavunjika hapa. Madam Luki alikuwa ameondoka. Kaka ngoja na mimi niondoke, sinataka nikatengeneze juisi huko. Jana imani itakuwa ni tamu kama ile supu ya asubuhi. Yaani wewe tulia tu utaenjoy vitu vya Kakara wewe. Jana alikuwa ameingia jikoni, alichukua matunda ambayo alikuwa amekuja nayo na kutengeneza juisi safi ya matunda, juisi ya mchanganyiko na machenza na mikufe. Mikufe hii ni matunda ya kipekee yanayopatikana Kakara, matunda matamu sana. Jack aliendelea kutengeneza juisi kwa ustadi mkubwa sana. Kipindi akiwa anatengeneza juisi, alikuwa anasikia stori za Madam Luki na Bijaya pale sebleni. Sema alikuwa amekaa kunaosha sauti mpaka jikoni. Yaani sasa hivi hali inazidi kuwa mbaya. Yaani sasa hivi hali inazidi kuwa mbaya. Watoto huchagua nikae nao, ila akachagua akae kwa bibi yao, yaani mama yangu. Alisikika Madam Luki. Sasa kuna ubaya gani? Si anawahudumia na anawajali? Ndiyo, ila mimi kinachoniuma anaishi kwa furaha na mke wake mpya. Licha ya yote alionitendea mimi na kawa tajiri kupitia mimi. Sasa mimi ninachokosa furaha, yeye anafurahia. Kumbuka hadi mali tumegawana. Leo inaniuma, naona kabisa wazi kuwa jasho langu anaenda kulifaidika nalo mtu mwingine. Jerry kwa amesikia Madam Lukia akiwa anaongea kwa hisia za na uchungu sana, lakini aliachana nao, aliona hayamuhusu. Alimaliza kutengeneza juisi akaweka kwenye jokofu la kisasa ambalo lilikuwa linatoa ubaridi ndani ya dakika 5 tu. Baada ya juisi kupata baridi, alimimina kwenye glasi mbili kisha akabeba kwenye sahani maalumu na kwenda nazo walipo Madam Rukia na Bijaya.
Karibu juisi mama zangu, alisema Jay huku akiwa anapeleka sahani alipokuwa Madam Rukia, ambaye alipokea kwa tabasamu pana huku akiwa anashangaa ukaribu wa Jay. Asante sana Jay. Jay alikuwa amepeleka sahani kwa Bi Jaya ambaye alipokea vizuri glasi, ila juisi ilishia kwenye uso wa Jay baada ya kumwagia juisi yoyote. Madam Rukia akabaki akiwa na hamaki. Ah, Jaya, ndio nini unafanya hapo jamani? Huyu mwanadamu sijui ananitafuta nini mimi. Mimi sihitaji vitu vyake kwani nahisi kichefuchefu nikimuona. Bi Jaya alikuwa amefoka kwa hasira. Kwa nini sasa? Bi Jaya kumjibu Ruki zaidi ya kumtizama Jay kwa macho makali ya hasira. Jay alitabasamu tu, uso wake ukibeba huzuni kwa kiasi chake, kitendo ambacho kilimhuzunisha Madam Ruki. Jay alinama chini kwa sekunde zaidi ya 30. Nitoke hapa basi we takataka. Bi Jaya alikuwa ameongea maneno ya dhihaka sana. Jaya, umekuwaje kwani? Mbona mimi sijakuzoea hivi? Jay alimtazama Bi Jaya usoni kwa sekunde kadhaa. Hii Jay ilimuuma sana. Anashindwa kustahimili manyanyaso ya hapa kwa sababu kuna mgawanyiko wa hisia. Ni bora kule kwa mama yake alikuwa anajua 99% wampendi. Ila hapa kuna ambao wanampenda kwa mapenzi makubwa, baba yake, shangazi na Ania. Hata ndugu zake wengine hawajaonyesha kumchukia moja kwa moja, mahali anapokuwa amekosewa wanaonyesha wazi kabisa hawajapendezwa. Japo bado hajamaliza hata masaa 20 tokea afike. Asioni cha zaidi kinafanya mpaka unichukie. Sijui ni cha zaidi kinachofanya mpaka unichukie, sasa kama kuna kosa ambalo mimi binafsi nimeweza kukufanyia. Kwa sababu hapa ndani bado hata masaa 24 sijafikia. Sijui, ila pia siwezi kuhoji hilo. Jay alizungumza kwa upole sana akimtazama Bi Jaya usoni bila hata kukopesha macho yake. Jenani akiwa amesimama mbele ya Bi Jaya, uso wake umejaa juisi aliyomwagiwa, anaifuta taratibu huku moyo wake ukiwa mzito lakini uso wake umetulia. Najua hupendi nikuite mama, hivyo nitakuita Bi Jaya. Ila sina maana ya kukuvunjia heshima. Kikubwa ni kwamba sihitaji kukukera. Watu wengi wanaamini kuwa mtoto anapokosea ni lazima adhibiwe. Lakini wachache wanajua kwamba mama akimkosea mtoto anaweza kumvunja moyo zaidi ya adhabu yoyote ile. Maumivu ya mama kumdharau mwanae hayaumizi mwili, yanaumiza roho. Na roho ikivunjika haijengwi kirahisi. Simaanishi mimi ni mwanao, ila uhalisia uko hivyo. Labda kama mimi sio mtoto wa mzee Abuka. Labda mimi sio. Vipi kama Amari au Enzo wakifanyiwa kama wanavyonifanyia mimi kwa mtu mwingine? Au Zahara au Ania? Bi Jaya alibaki kumtazama tu Jay, alitamani kumtimua ila maneno yalimuingia ndani kabisa ya moyo wake. Mama, sijawahi kukulazimisha unipende. Maana upendo hauombwi kwa nguvu. Hauuzwi sokoni. Wala hauwekwi kama sharti la maisha. Lakini si vibaya kujifunza kuheshimiana. Tunaweza tusipendane lakini tukaheshimiana. Tunaweza tusikubaliane lakini tukaishi kwa upole. Hii kutengeneza juisi, kupika supu sio kununua upendo, ila ni kutengeneza mahusiano mazuri ya kifamilia. Sio kama najipendekeza labda, lakini kama uwepo wangu hapa ndani unakunyima amani, usiwe na hofu. Niambie tu. Na kama nadhani nitakufanya uwe na maisha magumu kwa sababu ya kuwa hapa, niambie mapema nihamie tu hata kwenye nyumba ya mlinzi kule nje, au hata nitoke kabisa. Jatabasamu kidogo, ile sura yake ilionyesha huzuni, huzuni yake ilikuwa inaonekana kabisa kwenye sura yake. Mtaani niliishi bila mama wala baba. Kwa maana mama yangu naye pia alikuwa ananichukia zaidi unavyonichukia wewe. Ndio maana tokea nipo kwenye basi na kuja hapa sikuwaza kabisa kama nitapata mapenzi ya mama huko. Kama mama mzazi hakuwahi kunipenda mimi, lakini mtaani nilijifunza kitu kimoja kwamba amani ya ndani ni muhimu kuliko paa la kifahari. Kama sitakuwa sehemu ya amani yako, basi sitakuwa sehemu ya maisha yako. Mimi ni mtoto tu, lakini najua maana ya maumivu, najua harufu ya kukataliwa, lakini pia najua thamani ya upendo wa kweli. Hata kama siupokee kutoka kwako, bado nitaendelea kutoa kwako tu kwa heshima. Bi Jaya alihisi anashindwa kuzuia machozi, alinyanyuka na kuondoka zake kwa mwendo wa haraka kwenda ndani. Jay alibaki kumtizama tu, kisha naye akawa ametoka zake nje. Huyu ndio muuni wetu namba 45. Tuishie hapo msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 4. Mambo yanazidi kuwa matamu msikilizaji, simulizi zinazidi kunoga ise. Niacheni bana, hii simulizi tamu. Njoo WhatsApp ipate sasa hivi mpaka mwisho, au baki YouTube, subscribe YouTube channel Simulizi Mix, baki hapo hapo utaipata sehemu ya 5 na kuendelea. Mimi director S Hussein, jamaa najua. Tulianza kwenye story ya Mti Mkavu Mizizi ya Upendo, jamaa kaandika story moja tamu sana. Akaja kuandika Moyo wa Msafiri, akaja kuandika simulizi ya Kona ya Msalitiwa. Tuko naye kwenye simulizi ya Utakumbuka Ushachelewa. Huyu mama atakumbuka ushachelewa. Lakini aliyoambiwa Hata mimi ameniingia, waje kuingia msikilizaji. Jamaa yetu anamwambia mama wa kambo huyu. Hapana bana, tamu hii. Tukutane katika sehemu ya 5. Siwezi kusubiri kuendelea kusimulia. Wala wewe usubiri kuendelea kusikiliza. Tukutane hapo. Bye bye. Hii ni Simulizi Mix. Mimi director weni S Hussein Vumbi ndo mtunzi wa simulizi yetu. Bye bye.